Msikilizaji, karibu sana tuweze kusonga mbele kwenye matukio yote ambayo yalinitokea, na hatimaye nimeona ni vizuri kama nikiishia na wewe ili uweze kujifunza mawili matatu. Asante sana mpaka kufikia hatua hii, na ninaamini ya kwamba yote ambayo utasikia utakwenda kuwafanyia kazi ama utajifunza kwa namna moja ama nyingine. Kikubwa, Mungu hajatukutanisha hapa kwa bahati mbaya. Kuna makusudi makubwa sana ya wewe kusikiliza yote ambayo yamenikuta. Sasa tulipoachana, sehemu iliyoisha nilikueleza kwamba nilipigiwa simu. Baba alinipigia simu. Nikauliza, baba, kuna tatizo? Na hapo kumbukeni mdauni kwa niko kwenye process ya kufuatilia mambo ya talaka. Kwa baba alivyonipigia simu akaniambia kwamba Lucas, kuwa jasiri. Hakikisha unafanya maamuzi sahihi. Kuna wageni wako hapa. Kwa hiyo hao wageni ni wakina nani? Karibu sana msikilizaji. Langu jina Lucas Lumbasi na hii ni story yangu. Basi nilivuta pumzi na kusema nakuja baba. Msikilizaji, nilijua tu ni Gabriela na familia yake. Nilijiandaa na kuanza safari yangu. Nilifika na kweli nilikuwa ni sahihi kabisa. Nilikuwa mimi na wazazi wangu na Gabriela na wazazi wake. Yaani alivyo ni kama amekesha analia. Baba yake alianza kwa kusema kwamba pole kwa kusumbua asubuhi kijana wangu. Najua umefanya maamuzi, lakini sisi kama wazazi tunatamani kuwasaidia. Tafadhali, mnaweza kuwa wawazi walau tupate wapi tunaanzia. Asa mama yangu akajibu ya kwamba kabisa baba yenu yupo sahihi. Binafsi nipo njia panda na natamani kusaidia hii ndoa isife. Eti binti yangu, ni nini kimetokea? Gabriela muda wote alikuwa analia. Mama yake anambembeleza sana. Analia akisema nimekosa jamani. Nilimkosea mume wangu na ahidi nimekosa kabisa, nisijui hata nina shida gani, sielewi, lakini nahitaji msaada mimi, nisaidieni, lakini sio kumkosoa Luka. Yeye ni maisha yangu. Nilimtazama na kusema kwa upole nikiwa na uchungu mbele ya familia, nikasema Gabriela, unaweza ukaacha maigizo hapa. Wazee wangu, ninyi ni wazazi wangu na sina sababu ya kuwaficha. Mimi na Gabriela ndoa yetu haiwezi kuwa. Amenifanyia mengi mabaya. Awali niliwasikiliza na nilikuwa tayari kusimamia ndoa yangu. Najua amewaambia na msaliti, na wakati anajua fika sijawahi hata mara moja zaidi ya kumpenda yeye. Amenifanyia mengi mabaya sana na kusababisha matobo kwenye moyo wangu. Sitaki kumuona wala kumsikia, na sio mimi tu. Hafai kuwa mtu yoyote, kwa sababu mbali na yote, Gabriela nilimshuhudia mimi kwa macho yangu ndani kwangu. Sielewi tu, lakini mimi sijui, yani msimpambani hata kidogo kuendelea kuwa na mimi. Yani hata kama ikitokea nimeachana naye, hafai kuwa na mwanaume yote. Yani just imagine ndani kwangu, kitandani kwangu akifanya mapenzi na mwanamke mwenzie. Alikuwa na jiana. Naombeni niwaambie tu ya kwamba mke wangu ni msagaji. Hafai, simtaki, simtaki. Msikilizaji, ule uchungu ulizaa machozi. Nikasikia mama yangu akisema huku mikono kaweka kichwani, mara ashike kifua chake akisema, Yerewi, Bikira Maria mama wa Yesu. Ye tata. We mtoto, mwili wote unanitetemeka mimi. Mama yake pale pale alianguka ese. Baba mtu alikuwa ameduaa. Mimi na baba ndio tulianza kutoa msaada kwa huyu mama Gabriela. Si unajua mzee wangu anajua. Sasa wakati huo Gabriela alikuwa ametoka nje mbio analia. Mama yangu hajui ashike nini aache nini. Tulimchukua huyu mama na kumfanyia utaratibu aende hospitali. Sababa pamoja na baba Gabriela ndio walitangulia. Mama aliniambia kwamba kwa nini hukuniambia? Kumbe mtoto ni shetani huyu. Nilimtazama mama na kusema kwamba wewe ni mama yangu, unajali furaha na pesa muda wote. Hujui nyakati zangu za huzuni nataka nini. Huwezi kunitetea wala kunishauri mama. Ulisimama upande wake kuliko hata kunihoji mimi nateseka na nini. Tangu awali nilikuwa sipo tayari na ndoa hii. Ila ulisimama kidete kwa sababu tu ni mtoto wa kitajiri mama. Huyo ndo Gabriela. Mimi na wewe kazini mama, tutawasiliana. Mama alibaki ameshangaa tu machozi yakimtoka.
Unajua mimi nijisikia nafuu sana. Niliendesha gari nikiwa natokwa na machozi ya furaha. Nilikuwa nawaonea huruma sana wazazi wake kujua jambo kama hili. Alikuwa jambo zuri kabisa, ila ilikuwa ni lazima iwe hivi. Kusema kweli, siku hii pamoja na uzuri wake sikuwa na raha kabisa. Sikuweza hata kufanya kazi. Nikarudi nyumbani mapema kabisa, ingawa tulikuwa na kazi nyingi sana. Ilikuwa ni Jumamosi. Jumapili ilikuwa niende kanisani, sikwenda, sikuwa sawa. Nilikuwa najiona kama nimetoka sijui kwenye shimo gani ama nipo huru. Nilikuwa na furaha ambayo imepitiliza, imekuwa kama huzuni na kumbe ni furaha. Nakumbuka niliwasiliana na Pina. Uzuri ni muelewa sana, yeye ni kunitia moyo tu. Nakumbuka sana siku hii ilikuwa ni Jumatatu. Ilikuwa niende kufuatilia mambo yangu ya talaka. Nilipofika pale, mwanasheria alikuwa ana furaha. Akasema ya kwamba kila kitu kimeisha, binti amekubali kirahisi sana, ingawa alikuwa analia lakini babake amefanya mambo kuwa rahisi mno. Nishangaa nikauliza kwamba unataka kuniambia imekwisha? Alitabasamu na kusema kwamba imekuwa zaidi ya tulivyotarajia, hongera sana. Nilifurahi ingawa najua kwa baba na mama Gabriela ni maumivu. Nilichukua bahasha yangu na moja kwa moja mpaka hospitali. Nilipofika nilimuona baba Gabriela amejiinamia tu. Nilienda mpaka alipokaa, nilimgusa bega. Aliinua uso wake na kusema kwamba kijana wangu. Aliinuka na kunikumbatia. Baba alilia sana huyo. Nikamuuliza mama anaendeleaje? Alishusha pumzi na kusema Mungu ni mwema. Nilitabasamu na kusema asante sana baba. Basi alinitazama akilia na kusema kwamba wewe ni kijana mzuri sana. Hata mimi nisingeendelea na mwanamke aliyevuka mipaka namna hii mwanangu. Unatakiwa kuishi maisha mazuri. Gabriela ni binti yangu, naumia amepoteza kijana mzuri kama wewe na kujiingiza kwa laana kama hii. Nini kinaikumba familia yangu? Kwa hiyo tusamee sana kijana wangu, tusamee sana mwanangu. Naomba ndugu wetu usife, wewe ni kama mwanangu. Msikilizaji, nilimkumbatia huyo baba kwa uchungu, na wakati huo sasa simu yangu iliita. Nilitoa mfukoni pale juu ilikuwa inasomeka love of my life. Baba alinitazama akatabasamu na kusema kwamba nenda, katafute furaha yako, nenda. Nijikuta nacheka tu. Nikapokea ile simu nikiwa na furaha nikisema kwamba jiandae na kuja sasa hivi. Pina alisema kwa upole, una nini? Nilicheka nikisema amekuisha. Basi nikakata simu nikampigia baba, nikampigia Willy. Nilikuwa na furaha sana siku hii. Nilifika mpaka Nigeria kwao Pina. Sio Nigeria nchi. Nadhani unakumbuka Pina aliniambia nini mpaka kusema kwao ni Nigeria. Kwao ni hapa hapa Bongo. Nilikuta bibi akiwa na kazi zake. Nilimsalimia kwa furaha tu. Basi Pina alitoka akiwa amependeza, ingawa alikuwa na nywele zake za 500. Nilitabasamu kumuona na kusema kwamba bibi, naweza kumuiba huyu mrembo mpaka hapo kesho au kesho kutwa hivi au mtondo. Bibi alicheka tu akasema, wewe Luka wewe, nitakufunga. Nilicheka na kumkumbatia nikisema kwamba umependeza sana chama kwangu. Atabasamu akisema na furaha sana. Basi na mimi kwa sauti ya chini nikasema imekwisha, sio mume wa mtu tena. Pina alifurahi akanikumbatia tu rukaruka ise. Hata bibi akawa anashangaa kusema ya kwamba naomba muende bwana, mnachanganyikiwa tu nyinyi. Kisha bibi akasema Mungu atunze furaha yenu. Nilitikia nikisema amina bibi Luka. Basi fimbo nikaacha pale nikisema utakuwa na mimi. Mimi ndio fimbo yako, mimi ndio macho yako. Bibi alikuwa anacheka tu. So nilimbeba juu juu mpaka kwa gari. Basi kwenye gari mziki sana, nilikuwa na furaha. Nilimpitisha sehemu za nguo nzuri, akabadilisha, akabeba na zingine na za kulalia. Yaani najisikia tu kutumia hela kwa ajili yake pamoja na mtoto wake, hata bibi yake pia. Sikuwa naumia kabisa, nafanya kwa mapenzi kabisa. Si unajua tena mimi siathiriwi na zile kelele za mtandaoni eti oh hakuna kuoa single mother. Mpuuzi mmoja kamragai mtoto wa watu ndo aachwe. We vipi wewe? So tukipenda huwa tuangalie mapungufu ama kelele za watu wanasemaje. So nilimpeleka kwa uuza wigs kali sana, wakamtengeneza pale. Huyu mwanamke sio wa kawaida, ni mzuri. Tulipita mahali tulikula, sikuwa nataka kuongea kitu, yani nataka tu kufurahi. Basi nikaambia kwamba love of my life, leo nina furaha sana. Twende nyumbani, sitaki kusikia lolote zaidi ya hadithi kutuhusu. Basi alikuwa na tabasamu tu. Tulifika nyumbani, ile tunaingia, mama babu akasema kwamba bosi huyu nani tena? Nilicheka nikasema Pina bwana. Sasa mama babu alisema Mungu wangu, Pina ni mzuri hivi. Nilisema utamsifia kesho. Sasa mama babu Uwe na usiku mwema. Basi nikambusu Pina wangu. Mama babu alikuwa na tabasamu tu. Tulifika chumbani, nilitaka kuoga kwanza. Pina aliomba atangulie. Alienda akaoga na mimi nikafuata. Sasa ile natoka nakuta Pina amelala kitandani, amevaa kigauni chepesi cha kulalia tu. Wow, kwa sauti ya kushangaa nikasema wow. Aliinuka kitandani akawa sasa anapapasa ile kunifuata. Si unajua tena haoni. Hapo mwanaume na taulo langu tu. So nilivuta mwili mwangu, Pina alinishika vizuri sana uso wangu. Alinichum taratibu taratibu. Huku vimguno fulani hivi akinani akitoa. Mwanaume nilichanganyikiwa. Nikaona mkono mwingine ni kama unapapasa tu kifua. Nilikuja kushtuka tayari taulo limesha dondoka chini. Ase alishika mkonga wangu. Sasa aliposhika nilisikia yeye mwenyewe akisema kwa sauti yake ya madeko, wow. Unajua nilihisi kuishiwa nguvu. Pina hata ajali. Basi yaliyotendeka hapo sitaki nikuelezee sana. Mwisho wa siku kaja kuniiba mimi ama ukaja kumuiba Pina. Maana kuna namna vitu alivyokuwa ananifanyia. Basi tu Pina alinipeleka mzobe mzobe. Huyu mtoto ana balaa sana. Nilihisi na kufa, nikaambia Pina utaniua mama. Alinongoneza akasema kufa baba kwa sababu ya upendo wa kweli ni sawa. Naweza kupata mziki kidogo. Very slow music. Basi nitafuta simu yangu haraka na kumwekea mziki. Kama nisiwaambie vile, ila Pina alianza kucheza taratibu. Tena akionyesha namna jinsi alivyojaliwa. Mtoto mzuri huyo. Sikukubali hata acheze muda mrefu. Mjegeje nao mwisho wa siku ulikuwa unapitia maumivu makali sana. So tulifanya mambo ya kwetu. Naomba tu hayo niache msikilizaji, maana hapo nikikuelezea sana nimekuambia kuna mawili, utaniiba mimi ama utamuiba Pina. Wanaomuiba Pina ni wa kiume tu, sawa? Basi wakati mimi akili zinanitoka hapo sielewi, napiga kelele za maajabu na jinsi niko dunia nyingine. I say, nilijikuta ni kama nisielewi nizungumze ni ladha ama ni raha kiasi gani. Nilimuuliza ya kwamba hivi ina maana mama unataka kuniambia kuna zaidi ya haya, si utaniua mwenzio? Alitabasamu tu akasema relax. Basi tulienda bafuni pamoja. Na vile haoni ni kupapasa tu, kucheza na kucheka. Nilikuwa na furaha sana kusema kweli. Nilikuwa nafurahia kupita kiasi kwenye maisha yangu. Mimi sijawahi kufurahia maisha namna hii. Kumbe kuna kufanya midunyo, yani kuna kuenjoy raha ya ile jambo na mtu unayempenda. Unajua wanasema kwamba kuna raha sana kuenjoy ile jambo na mtu ambaye unahisia naye. Kama mtu huna hisia naye huwezi yani hata kidogo. Kwa sababu mnaweza mkamaliza for the first time, lakini ile kipindi cha pili hakuna hata mtu mwenye hamu na mwenzake. Nakwambia huu siku ulikuwa ni wa vilio na kucheka. Nakumbuka kuna muda mama babu alikuja kugonga. Niliinuka na kwenda kufungua, akaniuliza kwa bosi, kwema nimesikia kelele nilidhani hampo sawa. Sasa nikaingiza kichwa chumbani kumtazama Pina, tukacheka pamoja. Hata mama babu alijikuta anacheka akisema naomba nikalale tu. Nilicheka nikasema usiku mwema mama yangu, nakupenda sana. Basi nikarudi chumbani, namwambia Pina kwamba umeona sasa hadi watu wanajua sasa tunagombana, kumbe ni vile unaniua. Alicheka alafu niseme ya kwamba tuzo usiku wa leo inakuja kwako, love of my life. Umeshinda bwana, wewe sio pole pole. Alikumbatia kusema kwamba bibi wangu, nashukuru sana kwa kila kitu. Kusema kweli naomba Mungu hii furaha yetu isiishie hapa. Furaha yetu idumu siku zote. Nakupenda kuliko kawaida Lucas. Nashukuru kwa kumjali mtoto wangu, bibi yangu na maisha yangu yote kwa kawaida. Nakupenda sana Luka. Nilimtizama na kusema kwamba huu ni mwanzo tu. Bado bado bado, subiri tuweke mambo sawa. Nitakufanyia mambo mengi mazuri na kupendeza kwa sababu wewe ni mpenzi wangu, mpenzi wa maisha yangu. Pina alicheka kidogo akasema kwamba umekuwa unalia kwa huzuni eti ii baby kama ng'ombe. Nilicheka nikasema bwana niache nilale bwana hapa saa hizi, hata unipe style gani mama, mimi siwezi kufanya lolote, siwezi kufanya kitu chochote yani kile. Mimi nitakuangalia tu labda univamie.
Basi tukacheka. Ni akanicheka kwamba nalia kama ng'ombe. Basi bana, tulilala usingizi mzuri sana. Ukiona una shida usingizi, basi ndugu yangu jitahidi sana upate mpenzi kama Pina. Na kama ni mdada basi upate kama mimi hapa. Utalala vizuri sana. Tena utalala usingizi ambao hutaki kuamka. Yaani utataka ukae tu hapo na mpenzi wako kitandani. Kusema kweli mimi sikuwa hata naumwa, nimepona kabisa na hali nzuri sana. So tulilala, asubuhi niliamka na mtazama tu mrembo wangu, na yeye aliamka na kusema kwa sauti ya usingizi kwamba morning handsome. Nitabasamu nikisema morning love of my life. Uko poa mama? Alinitazama kisha akajibu ya kwamba nakuaje vizuri na sijapata morning kiss baby. Kiss me. Basi nilimbusu, akatabasamu na kusema baby, sasa mswaki hatujanunua eti. Na kwa upole nikasema ipo ya kutosha kabisa, wala usijali. Alisema akicheka kwamba no, sitaki mwingine, unaonaje tukishare? Nitabasamu tu. Alinipa mikono nimsaidie kumuongoza. Nilifanya hivyo na kumchukua mpaka bafuni. Aliniambia kwamba nimechoka bwana, wewe hapo ndo unipigishe mswaki. Nikacheka na kusema sawa, vyovyote utakavyohitaji mimi nipo kutimiza. Haya, fungua mdomo wako. Alifanya kama nilivyosema na nilimsafisha kinywa, na baada ya hapo tulioga pamoja. Akawa ananitania kwamba vipi sasa asubuhi ufanye mazoezi? Nilicheka nikasema niache bwana, nakwambia hapa nilipo mwili hauna nguvu hata moja. Tukale bwana. Basi nakumbuka tulijiandaa vizuri, nikamchana na wigi lake, akavaa tena nguo nyingine nzuri tu. Mimi natabasamu tu nikimwona. Nilimshika mkono kusema kwamba unajua wewe ni mzuri sana Pina, natamani ungejiona jinsi ulivyo. Alinijibu ya kwamba piga picha ili unitunzie, ipo siku nitaona, si hata wewe unaamini hivyo, si ndio? Nitabasamu na kusema nitahakikisha hilo linatokea. Utaona tena baby. Pina alishia kutabasamu tu, akasema kwamba kitu pekee natamani ni kukuona wewe mpenzi wangu Luka. Natamani sana, naishia tu kusikia sauti yako. Nitabasamu na kujibu ya kwamba itakuwaje kama utafungua macho yako na usinipende? Pina itabasamu akajibu, nimechanganyikiwa. Napenda sana moyo wako. Kilichobaki ni kuona tu mmiliki wa moyo huu wa kipekee. Mimi nakupenda vyovyote utakavyokuwa. Unaishi hapa moyoni mwangu. Nikamjibu okay, asante, I love you. Akanijibu I love you too Lucas. Basi taratibu tulitoka mpaka dining. Vile tumetoka, mama babu alitupokea kwa upendo sana. Tena kitabasamu na kusema kwamba amependeza sana. Ehe, mmeamkaje wanangu? Basi tulitazamana na kisha nisema kwamba tunashukuru Mungu tumeamka salama. Mababu alitabasamu akasema karibuni sana, hata mimi nawaona mpo vizuri kabisa, karibuni. Basi tulicheka, tulimuelewa. Taratibu niliandaa kiti cha Pina, nilihakikisha amekaa vizuri, na kisha baada ya hapo sasa na mimi nilikaa karibu yake. Nikamwekea kila kitu sawa kutokana na hali yake nini. Tulisali na baada ya hapo sasa nilianza kula na kumlisha. Alikuwa na tabasamu akisema kwamba asante sana mpenzi, nashukuru. Nami nitabasamu nikajibu kwamba nilikwambia kila kitu kwa ajili yako mpenzi, na furaha sana. Sijui hata nikwambie kitu gani, lakini wewe amini na furaha sana na nipo huru sasa hivi. Basi Pina akajibu ya kwamba hujui tu furaha ya moyo wangu mpenzi wangu. Ninafurahia kila kitu, nashukuru sana. Sasa tukiwa na hali hiyo ya furaha, mlangoni palibishwa hodi. Mababu alienda kufungua, nikaa namsikia akisema kwamba karibuni, karibuni sana. Mimi nikajiuliza nani tena hawa mida hii? Vile wanaingia ni mama na baba yangu. Nitabasamu kuona na kusema kwamba mama karibuni sana. Baba alifurahi sana, alifurahi hata alimfuata Pina na kusema kwamba mwanangu umependeza sana, umebadilika sana bwana. Ni mzuri sana. Pina tabasamu na kusalimia kwa heshima sana. Akasema shikamoo baba, karibuni sana. Baba aliitikia kwa furaha tu. Mamangu sasa alivyokuwa anamtazama, nilimtazama na kumpa ishara amsalimie, lakini mama hakufanya hivyo. Pina alisema tu kwamba mama shikamoo. Mama alichukua muda kujibu na kisha alijibu. Hata nilitazamana na babangu, lakini Pina wala hata hakujali. Alinitazama na kusema kwamba mpenzi, nipeleke chumbani. Nitabasamu kivivi tu maana mama alikuwa amenitoa kwenye furaha yangu. Kisha taratibu tulifika chumbani, nilimshika Pina kusema kwamba baby please usijali kuhusu mama yangu. Pina alitabasamu akajibu ya kwamba najua hapendi wewe na mimi, lakini wala hata sijali kwa sababu baba ananipenda na unanipenda sana. Basi nasubiri kama na yeye itatokea atanipenda. Nilimjibu Pina ya kwamba nafurahi unatambua hilo mama. Ninayo imani atakufahamu na mtaelewana vizuri sana. Ni masuala ya muda tu. Basi Pina tabasamu tu. Lakini unajua mtu akijisikia vibaya macho yake yanazungumza zaidi. Nijisikie vibaya ila sasa nitafanya nini sasa? Ndio imeshakuwa hivyo, naumia moyoni ila sina la kufanya.
Nakumbuka nilijikuta napoteza tu furaha. Basi nilitoka taratibu sana. Nikasikia baba yangu anamwambia mama yangu kwamba mke wangu, hivi ni kitu gani haswa kinafanya unamchukia hivyo yule binti eh? Amekukosea wapi yani? Umewahi kukutana naye kabla au anaharibu nini kwenye maisha yako? Mama alinyamaza tu. Na baba aliendelea kusema ya kwamba unatia aibu sana bana. Eh? Maisha gani hayo sasa? Tungekuwa tunaangalia madhaifu, unafikiri tungekuwa wapi leo maisha haya? Eh? Badala umfurahie mtoto, umpongeze, katoka kwenye shimo la laana, wewe tena unaleta mambo yako. Kwa hiyo unataka awe na yeye, yani awe na yeye na mwanaume mwenzake wa kukoboa naye, au unataka nini? Mama alisema kwamba baba Luka, ni maneno gani tena hayo? Mimi sina maana hiyo kabisa. Baba akasema nini sasa, mtoto wa watu mzuri kabisa hana shida yoyote, hutaki hata wewe unataka tu akina Gabriela, si ndio? Mama alinyamaza na mimi ndo nilitoka sasa. Baba aliponiona tu aliniuliza kwamba kijana wangu upo sawa? Na mimi kwa pole nikasema nipo sawa baba, karibuni sana. Baba akasema ya kwamba tusamee sana mwanangu, tumekuja bila taarifa, lakini binafsi nilikuwa na furaha sana baada ya mwanasheria kunipa habari. Kusema kweli mwanangu, Mungu amekuepusha na balaa kubwa sana. Mimi kama baba yako na furaha sana. Basi mimi nishusha pumzi na kusema kwamba baba, wewe ni mtu bora kwa kutokea kwenye maisha yangu. Upo na mimi hatua kwa hatua. Nashukuru sana na naona kila kitu kinakwenda vizuri. Baba nashukuru sana na unajua ninavyokupenda sana. Baba alinitazama na kusema mwanangu, najua mama yako amekukwaza, kwa hiyo msamehe. Si unajua tena mambo ya kina mama. Mama alinitazama kusema ya kwamba mwanangu, ni kweli nilikuwa sitaki uachane na Gabriela, lakini baada ya kujua lile sitaki tena kusikia. Lakini kusema kweli sijui kwa nini huyo kipofu. Nilichukia nikasema kwamba baba, hebu tafadhali ongea na mke wako. Hakuna kitu ambacho sipendi kama anavyomuita mpenzi wangu kipofu. Mama anaitwa Pina, ni mwanamke wangu, atakuwa binti yako, utake au usitake, nadhani unanielewa. Mama alisema kwamba mume wangu, unaona huyu mtoto amerogwa, hawezi kunijibu mimi hivyo, labda niwe nimekufa, vinginevyo hawezi kumuoa yule binti kabisa. Baba alimtazama mama na kusema hivi, wewe huna aibu? Unasali nini sasa? Mimi ni baba yake na Pina. Ha? Na Pina nimempokea na Pina ni binti yangu. Kama wewe hutaki, mimi nitahakikisha hawa wawili wanakuwa pamoja. Unakuwaje na roho mbaya hivyo? Huna huruma hata kwa mtoto wako? Niliona tu hapa watagombana hawa. Nitumie ustaarabu, nikamuita mama babu. Alikuja na alipofika nimwambia kwamba tafadhali waandalie baba na mama chai. Baba alisema kwamba hapana mwanangu, tushakunywa. Nimtazama na kusema kwamba sawa baba, mimi ndo nilikuwa najiandaa niende kazini, kwa hiyo tutaongozana au kama bado mpo nimwambia waandalie chakula. Baba alisema kwamba sisi tunaondoka mwanangu, nitakutafuta, kuna jambo nataka tuzungumze. Nikajibu sawa baba. Mama alinitazama na kusema kwamba mwanangu, najua unakasirika. Mimi sina maana mbaya mwanangu, simaanishi kitu kimoja. Inanisumbua na nashindwa kabisa kujizuia. Nadhani unanielewa mwanangu. Sijui nitawezaje kukabiliana na hili. Yote kwa yote unajua tupo pamoja na nakutakia mambo mazuri. Mama nilimjibu ya kwamba wewe ni mama yangu. Sijui unawaza nini kichwani, ila mimi najua unaniombea mara zote. Sitakulazimisha umpende Pina. Ninao uhakika kuwa yeye ni mwanamke wa maisha yangu, ni mwanamke mzuri kwangu. Nashukuru Mungu kwa hilo na namshukuru Mungu nimeondoka kwa Gabriela. Tuanze maisha mapya sasa wazazi wangu. Basi mama alinikumbatia, nilimkumbatia na yeye, na kisha baba na yeye alinikumbatia na waliniaga. Niliwatazama tu na kutikisa tu kichwa changu, maana hii ni wazi ya kwamba wazazi wangu wanavobishana mpaka naona huruma tu, ni kwamba ni kama wananihurumia tu. Maana wangejua Pina anavyonipa amani mimi. Sina hata habari ya kumwacha. Hapa nataka tu mambo ya taraka yapite, yapite pite kiasi ndio nianze kuwaza juu yangu na Pina. Asa mama yangu na baba yangu baada ya wao kuondoka, nirudi haraka chumbani kwangu. Baada ya kufika chumbani nilikutana na Pina akiwa amekaa tu, yuko kwenye hali ya huzuni. Nilimuita Pina, vipi uko sawa mpenzi? Machozi yalianza kumtoka. Nilianza kuogopa. Huku akilia sasa, aliniambia kwamba Luka, naogopa sana. Hivi unaona ni kawaida eh? Kila mama mkwe hanipendi mimi. Na shida gani kwani? Naona kama hii hadithi inanirudia tena kwa namna ya pekee sana. Sijui hata nifanye nini, ila naogopa sana. Kwa upole nimwambia kwamba unataka kuniacha mwenyewe mpenzi eh? Inajirudia vipi? Najua huoni. Ina maana hata kuhisi huu upendo huwezi. Sawa, tufanye basi kuhisi umeshindwa. Hata sauti yangu usikii. Sauti ya babangu pia huisikii kipenzi. Kwa nini unafanya hivyo? Mimi Mimi sitaweza kukubali nikishuhudia wewe unalia Pina. Wewe ni mwanamke anayekupenda kuliko kitu chochote. Naomba usilie. Tumwombe Mungu mambo yaende sawa kama ambavyo sisi tunataka. Tuishi sasa na tuanze kujaza nafasi kwenye yale mashimo ambayo tumesababishiwa zamani. Mimi nakupenda Pina madeko wangu. Basi Pina alilia kwa furaha na kunikumbatia. Aliniambia kwamba asante kwa kunifanya wako. Unanitoa wasiwasi na kunipa sababu ya kupumua kila wakati. Nakupenda sana Luka. Nilimjibu ya kwamba haya sasa tujiandae sasa uende nyumbani baby. Maana nataka hapa nikatege hela za kukupa ili usiteseke. Pina alicheka na kusema kwamba sio kutafuta. Nilicheka nikasema hela inategwa. Ukitafuta unaishia kuwa maskini na inapaswa utege pesa. Basi alicheka kidogo, ingawa naona kabisa hana furaha ile kama ya awali, ila nitafanya nini sasa, lazima nimchangamshe. Nilimsaidia na Pina wangu kuwa sawa nini, niliandaa na mifuko vizuri. Huku sasa nikimwambia kwa upole ya kwamba mpenzi wangu, hizi nguo nataka zivaliwe. Sio naenda kupamba ndani, nataka zivaliwe na upendeze muda wote. Hata kama uendi popote, wewe vaa upendeze. Akanambia sawa na kuelewa. Basi tulianza kutoka, mimi nikiwa nimemshika kwa upendo sana. Nakumbuka tuliposhuka, mama babu alitufuata na kusema kwamba bosi, kuna maagizo yoyote? Nisema hakuna mama babu, ubaki salama. Basi mama babu alimtazama Pina kwa upendo. Sijui alikuwa anasikia mazungumzo ya mama, lakini alisema kwamba Pina mwanangu, karibu sana. Kusema kweli nimekuzoea sana. Utarudi lini? Pina alitabasamu na kisha alinigeukia, ni kama alitaka niseme jambo. Nilimwambia kwamba hey, jibu swali Pina, mimi sihusiki, lakini hata mimi mwenyewe nilikuwa nilipaswa nikuulize maana nimeshakuzoea sana. Basi tulicheka tu, kisha Pina alisogea kwa mababu, alianza kumpapasa mikono usoni na kisha alimshika mikono yake yote na kusema kwamba asante sana mababu, hata mimi nimekuzoea na washukuru sana kwa upendo wenu, nitarudi hapa tena na tena na tena. Si ndio mpenzi, nakaribishwa eh? Nilimjibu ya kwamba hapa ni kwako mama, muda wote mababu yupo. Basi mababu akasema kwamba ukihitaji kitu niambie tu, hakuna shida. Pina alijibu, namba yako ni muhimu, nikitaka kuja kama hayupo huyo itakuwa ni vizuri zaidi. Basi tulicheka tu, niliwaacha wafurahie na kisha baada ya hapo walikumbatiana tena na tuondoka, mimi nikiwa ndio macho yake. Tuliingia ndani ya gari na safari ilianza. Nilikuwa najitahidi kumfanya tabasamu, lakini namuona kabisa hana furaha. Ilinibidi tu nimuongeleshe nikisema kwamba Pina wangu. Aliitika naam kipenzi. Basi hapo sasa nilisimamisha gari. Nikamwambia kwamba nashukuru sana kwa penzi lako tamu, nashindwa hata kuelezea. Usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa kihistoria kwangu. Wewe ni mwanamke wa ajabu sana na ni mwanamke wa pekee. Umenifanya nifurahie sana mapenzi yangu, umenifanya nijihisi wa pekee sana kipenzi. Umefanya nikupende zaidi, umefanya nione namna mapenzi yalivyo ni ya muhimu kuliko kitu chochote kile. Mpenzi, sitaki, siwezi wala sipo tayari kukupoteza we. Na hapa nataka kuelezea kuwa na kuomba sana niombee ili nitimize majukumu kwako kama mwanaume, nikutunze na kulea kwa upendo sana. Nakupenda na viungo vyangu vyote. Usimpe shetani ushindi mpenzi. Mungu ameruhusu hili. Huoni kila kitu ni Mungu, eh? Tupo pamoja kwa sababu Mungu ametaka. Niamini ninaposema nakupenda. Pina alitabasamu na kusema kwamba ni tofauti kabisa Luka, nikiwa na wewe siogopi kitu, najiona salama kabisa. Mimi hapa nilipo sitamani kukoswa, sitamani hata kuupoteza, natamani niwe ngozi yako ili nikugande ulipo nipo na mimi nilipo upo. Penzi, nakupenda sana na kushukuru kwa huu upendo wako, ni mkubwa sana. Nawaza unawezaje kuwa na roho nzuri namna hii kwa mtoto wangu, kwa mama yangu. Yaani nakosa majibu kabisa. Wewe ni bingwa, wewe ni bora na ni wa thamani sana. Ndio maana nasema wewe ni hatima yangu, wewe ni bahati yangu. Ninakupenda Lucas, na kuahidi kuanzia sasa hivi mimi sitakubali tena maisha yangu ya zamani yanitafune. Unanipenda sana na mimi nakupenda sana. Basi tulikumbatiana kwa upendo sana, kisha niliwasha gari mpaka nyumbani kwao. Baada ya kufika, nilimshusha na kumshushia vifurushi vyake, na bibi yake tu ndo alikuwepo. Nilimuuliza kwamba Sam kaenda wapi? Alitabasamu na kujibu kaenda shule. Basi nilimtazama kusema kwamba mimi nawahi kazini, tutawasiliana na si unajua ninavyokuwa natingwa eh? Akajibu kwamba hukai hata kidogo. Nami kwa upole nikajibu umeanza sasa, tulia hapa na bibi bwana. Bibi, naomba nichungie bwana. Bibi alicheka na kisha alinishika mikono yangu na kusema kwamba mjukuu wangu, nakushukuru sana kwa chakula. Mungu azidishe baraka kwenye hii mikono yako uliyotoa kwa ajili yetu. Ile sehemu umetoa ikazae mara nyingi sana na kurudi maradufu.
Mjukuu wangu uwe kichwa na sio mkia. Uwe na mafanikio makubwa sana zaidi ya sasa. Uwe kijana wa faida na wala sio hasara. Nashukuru sana. Basi baada ya bibi kuongea hivyo, nilimjibu ya kwamba anapokea baraka zako bibi Amina. Bibi afurahia sana. Na mimi nilimkumbatia na nilikumbatia wote kwa pamoja. Unajua tena uswahilini macho yapo, ila anajali sana kuhusu hawa ambao nilionao. Mimi sijali chochote kuhusu wao wataonaje. Mimi nilikuwa na furaha tu. Niliagana nao nikimwambia Pina kwamba nipigie au nitakupigia muda wote. Sawa mpenzi? Basi alikuwa ananiaga tu na tabasamu. Nilimwacha pale na bibi yake waliingia ndani na mimi nikaondoka zangu. Walikuwa na furaha na mimi nilikuwa na furaha sana. Hivi umewahi kukaa zako tu na mambo yako, unakumbuka ujinga wako ukiwa na bibi wako unajikuta unacheka eh? Basi nipo ndani ya gari nikikumbuka usiku na tabasamu, mara nicheke mara nisisimke, alafu najisemea Pina utaniua, utaniua. Wakati huo sasa simu yangu iliita. Alikuwa ni Pina. Nilipopokea akasema kwamba bebe umezidi sasa, zawadi zote hizi kumbe umeniwekea na pesa jamani. Nicheka kidogo na kusema sasa mke wangu, yani unadhani mke wangu atatumia nini? Tumia pesa mama, zoea pesa kuzoee. Unajua tangu nimekuwa na wewe napata pesa zaidi. Hii maana yake nini? Maana yake ni kuwa una baraka nyingi sana. Sasa lazima na wewe ule. Hata hivyo kama nyumbani chakula kimeisha, unasema tu nataka unenepe mimi. Yaani wewe unasema tu kwamba baba chakula kimeisha, mimi nitakutumia, sawa eh? Pina alicheka na kusema unajua unazidisha sasa chakula, alafu hizi pesa si ndio matumizi yake? Nilisema kwa pole ya kwamba hapana, mimi nafanya kazi na napokuwa nafanya kazi unastahili zaidi ya hayo. Kwa hiyo tulia na uenjoy maisha. Basi Pina alicheka tu na kusema kwamba bibi anashukuru sana kwa zawadi. Kama anamuona Jumapili atakavyopendeza. Nitabasamu na kusema sana, mwambie atapendeza Jumapili zote, muhimu tu wazima tu. Basi baada ya kuachana sasa mazungumzo na Pina kwenye simu, mimi nilikuwa nimeshafika kazini. Naingia tu ofisini nakutana na Willy. Willy akasema, kaka, kazini saa 7 kaka, tunafanya kazi kweli kaka? Nilicheka na kusema acha tu ndugu yangu, acha tu. Willy alimalizia akasema, kwisha habari yako, huyo ni Pina tu. Nilicheka na kwenda kukaa. Ile nakata inaniambia kwamba imekuwaje jana ndugu yangu, mbona haraka, yani talaka imetoka namna hiyo? Kwa nini? Mbona imekuwa haraka sana? Nilimjibu ili ya kwamba ndugu yangu, Mungu ana manguvu sana bana. Mimi nilikuwa natamani iwe hivyo na imekuwa. Kutokana na ukubwa wa tatizo, babake mwenyewe aliingilia kati na kutaka binti yake akubali talaka itoke. Ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo mimi sikuamini. Kwa hiyo hapa nilipo niko free, yani ni free man. Jana nimesherehekea na Pina wangu. Basi yule alinitazama kusema ya kwamba ina maana kuniambia kilichotokea ndio uwezi kabisa. Nilimwambia Willy ya kwamba kaka, ukurasa wa Gabriela funga. Fungua ukurasa unaofuata ukutane na simulizi nzuri, simulizi tamu ya mapenzi. Willy alicheka tu. Mimi ndani ya moyo wangu nimemalizana na wazazi, sioni haja ya kuendelea kuzungumza udhaifu wa Gabriela nje ya hapa. Atajua yeye na Mungu wake na maisha yake mwenyewe, mimi hanihusu tena. So nimwambie Willy ya kwamba wewe ni kaka yangu, asante kwa kuwa na mimi nyakati zote na kushukuru, na nina deni kubwa sana kwako. Sina cha kukulipa kaka, ila Mungu atusaidie tu. Basi Willy alinitazama na kusema ya kwamba wewe ndugu yangu bwana, niambie. Sasa nilicheka na kusema kwamba nikwambie nini ndugu yangu eh? Niseme nini tena zaidi ya kwamba nina furaha tu, mimi nina furaha mno, lakini kuna tatizo. Willy akaniambia nini tena? Nikamwambia tatizo ni moja tu, mama yangu ese. Yaani mama yangu hajamkubali kabisa Pina. Sijui anamuonaje, yani hajatanguliza utu zaidi, yani anafanya Pina ajisikie vibaya sana. Willy alinitazama kisha akaniuliza kwamba unafikiri nini kuhusu ile kaka? Naona litakuwa endelevu. Nilimjibu ile ya kwamba sijui kaka. Mimi naona mapicha picha tunastaki mtoto wa watu aliye kwa sababu yangu. Hapa nataka nikimaliza mambo yangu nipate muda wa kuzungumza na mama yangu. Willy akasema wazo zuri sana hilo ndugu yangu. Na vipi kuhusu yale macho siku ile ulisema sijui wameenda kwa dokta? Basi nilimuelezea ilivyokuwa, ndipo Willy akasema ya kwamba kuna mabingwa wa macho kibao ndugu yangu. Tena hapa hapa Tanzania kuna hospitali zina hawa wabobezi. Subiri mimi nitakupatia majibu kwenye hili. Na uanzie hapo, unaweza kuta hata sio lazima uende mbali huko. Nilimjibu ili ya kwamba upo sahihi kaka. Hapa muujiza unahitajika. Alafu kaka, ukisikia eneo zuri, yani kiwanja, namaanisha ni kama kiwanja kinauzwa mahali. Mimi nilitunza visenti vyangu, kwa hiyo naona kama muda umefika. Siwezi kuishi na Pina kwa nyumba ambayo niliishi na Gabriela tena. Pina anastahili heshima. Willy alinitazama tu kisha akaniambia kwamba kaka, napenda unavyoongea kama mwanaume, safi sana.
Upo sahihi kabisa, Pina anatakiwa apate na kwake pia. So tuliongea mengi sana na mwisho wa siku tuligawana kazi. Hapa nafikiri ni kazi yetu na msikilizaji. Mimi nilikuwa napata kazi mpaka nachanganyikiwa. Yaani kazi zilikuwa ni nyingi sana kwa upande wangu. Sio kazi tu kawaida, yani wateja, tena kampuni kubwa kubwa. Serikali, watu binafsi, wafanyabiashara wakubwa na mahoteli nini. Watu hao wote walikuwa wanahitaji huduma kwenye kampuni yangu. Hata nakumbuka nilipokuwa nikitingwa hivi, sikuwa nasahau kuhusu mpenzi wangu. Ilifika mpaka Ijumaa nilimpitia Pina nyumbani kwao. Tena kwa upendo sana tulipata chakula nje na nyumbani. Tukafanya manunuzi ya hapa na pale na kurudi nyumbani. Mababu alitupokea kwa upendo sana na tuliingia zetu chumbani. Huku chumbani raha tu kwa kwenda mbele, huku nikiserebuka tu. Hata nakumbuka usiku tukiwa tunaongea hili na lile, nilimuelezea namna Mungu anafungua baraka. Mpenzi wangu aliniambia kwamba mpenzi, unajua sasa unaweza kufungua ofisi nyingine ndani ya ofisi hiyo hiyo. Nilimtizama na kusema kwamba unazungumzia nini sasa? Pina tabasamu na kujibu ya kwamba mfano kuuza matama kubwa ya urembo yale ya ufahari, vitu vizuri vya mapambo, si watu wanataka nyumba zao zipendeze kisasa. Basi huduma kama hizo, yani unakuwa una mafundi wa finishing na mambo kama hayo. Mimi sijui nitakusa mimi sielewi, ila nadhani utakuwa umenielewa. Nilimtazama na kutabasamu na kisha nisema kwamba hivi unajua una akili eh? Ila basi tu unajitwaga ufahamu. Ni wazo zuri sana hilo. Tena hapo naweza fungua na biashara nyingine tena. Tupilia mbali mambo ya ujenzi. Hapa masuala ya mavitu ya kisasa kama TV, friji, radio, jiko za kisasa, unaona? Yaani mtu akija kwetu anaondoka na vitu muhimu, maana vyote tunakuwa navyo. Unaonaje hapo? Pina tabasamu na kusema ya kwamba sasa je? Nami nimjibu ya kwamba una akili sana wewe mwanamke. Asante sana. Asante sana. Sasa hili la ujenzi afanye Wili, mimi nitafanya mengine ya bibi wangu. Basi tulicheka tu kwa furaha. Hakika palipo na wawili na mazungumzo yenye faida mtatoka na kitu. Mimi binafsi kila maneno ya mwanamke wangu kuhusu kazi au mafanikio nilimsikiliza na kuyafanyia kazi kichwani. Hata ili sikuwa naona kabisa kama naliacha. Ndani yangu nilikuwa naona kabisa ninavyoenda kulifanyia kazi haraka sana. So tulilala hapa, siku iliyofuata tuliamka pamoja. Mpenzi wangu na mababu walifanya kazi zao huku na mimi nikiendelea kufuatilia kuhusu kila alichonishauri. Hakika ulikuwa ni ushauri mzuri. Hata nikiwa chumbani nilielezea kwa kifupi kwa baba yangu. Baba aliniambia kwa pole kwamba mwanangu, ni kitu kizuri sana. Hakikisha huongei na mtu mwingine ambaye mnafanya biashara sawa kuhusu mawazo yako, kwa sababu anaweza kufanya kabla yako alafu kabaki unashangaa tu. Kwenye maisha yako yote chunga mdomo wako kuongea vitu kabla havijatimia. Hivyo inaweza chelewesha au visitokee kabisa. Watu wanatakiwa waone tu umefanya. Hili ni wazo kubwa sana mwanangu. Utakuwa tajiri sana na kuona mbali. Mimi nipo na nyie wanangu, kwa chochote kile nipo na nyie. Hata hivyo inatakiwa tuonane. Sasa niambie inakuwaje? Nitabasamu na kusema kwamba mimi nipo nyumbani na mkweo, vipi utakuja? Baba alisema kwamba ila sio na mama yako bwana, maana ananikera tu. Nilicheka na kusema karibu sana baba, tuna mengi sana kuzungumza. Baba akajibu ya kwamba leo sina kazi, nakuja kijana wangu. Sio muda mrefu tu dereva atanileta hapo. Basi mimi nilitoka nje kabisa, niliwaacha tu wao waendelee na mambo yao. Hivi najua haoni lakini anafanya kazi zote za nyumbani. Lakini kuna mtu hapo anaona yuko busy tu anachat na nyie. Haya. Na sasa mimi sifuliwi tena na mababu. Bibi wangu ananifulia. Anatandika kitanda vizuri tu. Hapo utaweza kuona hadi mwili unatumika kuhakikisha kwamba kitanda kinapendeza kwa kuchomekea shuka pembeni. Ni mwanamke msafi na mchapakazi. Baba yangu alifika kweli na alinitazama na kusema ya kwamba kijana wangu unanenepa. Nilicheka nikasema baba umeanza sasa baba. Basi tulicheka, niliongea naye kuhusu biashara, kuhusu namna leo tu nimefanya utafiti na mambo kama hayo nini. Tulizungumza kuhusu mtaji wake na gharama za kuanzia. Zilikuwa ni pesa nyingi sana, lakini baba aliniambia ukiwa tayari niambie, lazima nikuchangie na wewe utajua mbele ya safari cha kufanya. So nilimfurahia sana baba yangu, nilimwambia kwamba baba, wewe ni mtu sahihi sana kwa maisha yangu. Nafurahia sana kuwa na baba kama wewe na nakupenda sana baba. Baba alisema ninaye kijana mmoja tu ambaye ni wewe Lucas. Unataka nifanye nini mwanangu? Basi mimi nitabasamu tukisha nimwambia babangu kwamba baba, naweza kununua eneo lingine kabla ya kumuoa Pina. Sitaki Pina aje kuishi hapa kabisa kwa sababu ya maisha niliyoishi na Gabriela. Natamani Pina apate anachostahili. Ni mwanamke mzuri sana, kwa hiyo sitaki kumkosa kabisa. Baba aliniambia kwamba oh, ni mambo mazuri, lakini siku zote mambo mazuri hayataki haraka kijana wangu. Kwa sasa tuna mambo mengi kwanza na hilo wazo jipya la biashara. Alafu mbili ni kuhusu yeye mwenyewe aone tena, na ndio kitu nilitaka tuzungumze hapa. Hivyo vyote vinahitaji pesa. Sio kwamba kupata nyumba mpya ni vibaya, lakini mwanangu, hatuwezi tumia pesa zote Tukakoswa akiba. Kitu najaribu kusema ni kuwa kwa sasa tuangalie macho na biashara. Wakati huo tunatafuta eneo mdogo mdogo, tuna akiba kutosha. Si unajua tena hatujui ya kesho. Na wakati huo biashara tunatazama inaendaje, kama tuongeze hela ama tuachane nayo. Tukiona biashara inarudisha pesa, sasa ndio tunarudi kwenye kujenga. Ni kitu ambacho hela ikiwepo ni ndani ya miezi tu au mwaka mnapata nyumba yenu nzuri kabisa. Nimjibu baba ya kwamba asante sana, naendelea kujifunza vitu vingi kutoka kwako baba. Basi ndipo baba alinielezea kuwa aliunganishwa na daktari bingwa wa macho na rafiki yake wa karibu. Alianza kuwasiliana na huyo dokta na yeye alimshauri kuwa Pina aanze tu kuhudhuria kliniki ili kupata taarifa zake vizuri kabisa, kwani kuna wataalamu wa macho kutoka India watakuwa nchini miezi kadhaa ijayo kwa ajili ya watu wenye matatizo makubwa ya macho. Hii ni nzuri kwetu, haina haja tena ya kwenda mbali. Au sasa ni sisi tu tuamue. Nilimjibu baba ya kwamba baba, mimi naona ni nzuri sana, naona wala haina shida kabisa, kwa sababu mwaka huu tuna mambo mengi. Tuanze hapa alafu tuwasikilize watasema nini na ndio tutafuata wanachosema. Basi baba alikuwa na furaha tu. Unajua mazungumzo kama haya huleta raha sana. Sasa baada ya muda Pina wangu na fimbo yake alitoka, hakuwa anajua nipo na baba. Basi akaniita, baby, mpenzi wangu papi, itika basi baby. Baba, kwa nini unafanya hivyo lakini niitikie basi mwenzo, mimi nakuomba. Mimi nilicheka tu. Baba akasema ya kwamba simuitikie. Mimi naona raha vile ananiita, nisema ya kwamba nisikukamate utalipia mabusu mengi mengi wewe. Baba alisema ya kwamba oh, ishakuwa kazi bwana, mwisho atukane mbele yangu, hebu acha ujinga bwana. Niliona baba yupo sahihi, niliinuka na kumfuata, akaa na deka akisema kwamba sasa mbona naita alafu hata uitiki, kwa nini unafanya hivyo? Basi kwa sauti ya chini sema kwamba taratibu, baba yupo. Alianza kunipiga piga akisema umeona sasa nimeongea ujinga, nipeleke kwa baba. Nilicheka na kumshika mkono. Alifika kwa baba, alisalimia nini? Baba alitikia akisema kwamba marahaba binti yangu, unaendeleaje? Basi nitabasamu vile wanaelewana wenyewe. Baba anamchekesha Pina, wanacheka. Basi inakuwa ni furaha sana, huku akimsifia kwa kufanya nipendeze na wazo la biashara. Wao eti ndio walishikana mikono kuingia ndani. Mimi tena mpenzi mtazamaji, niliwapiga picha na kufurahia nyakati zote hizi. Basi tuliingia ndani kama familia, tulikaa pamoja na kuanza kusali kwa ajili ya chakula. Pamoja tulikula na tulifurahi sana. Hii ilikuwa ni ndoto yangu msikilizaji, kuwa hivi na familia na kufurahia. Kusema kweli nilikuwa nafurahia sana. Na baada ya kumaliza hapa tuliongea pamoja, mimi, baba na Pina, huku sasa tukicheka hadithi zile nini za baba na watoto nini. Baada ya muda baba aliaga. Nilimwambia baba tutoke wote, nataka nimpitishe mwanamke wangu saluni kwa ajili ya kesho kanisani. Basi babangu akawa anafurahia tu. Tulitoka pamoja na mambo yalikwenda vizuri kabisa. Ingawa baba alikuwa na dereva wake, eti alipanda kwetu, alafu alipofika mahali akashuka kuingia upande wake. Ndio babangu mcheshi sana. So sisi tunaendelea mambo yetu, na mambo yetu sisi upande wetu yalikuwa ni mazuri sana, yalikuwa ni ya kufurahisha sana. Na tulifanya maandalizi ya kesho kanisani, na nikawa namsimulia kuhusu macho na vitu kama hivyo. Alikuwa anafurahi kuona namna tunampigania na maisha yetu yanaendelea vizuri kabisa kwa furaha. Muda mwingi alikuwa anatabasamu tu na kushukuru. Ni mwanamke wa pekee sana huyu, ni wa pekee sana. Nimekutana na msichana, ama naweza kusema nikutana na wasichana wengi wazuri, ila hawana tabia nzuri kama huyu wangu. Basi alivyo mzuri na mrembo, anapendeza sana. So siku iliyofuata sasa ndio Jumapili kanisani. Tulijiandaa pamoja na tulienda kanisani pamoja. Ni kama ungeona watu wanavyoshangaa, haswa waliomfahamu walikuwa wanashangaa tu. Wengine wanashangaa hata wanashindwa kujizuia. Na ninajua wanashangaa kuhusu mimi ni nani. Wapo wanajua niliwahi kuwa bwana harusi, wapo walioniona wakati wa maumivu yangu. Sina maana kanisa lote linashangaa, ila kwa asilimia kubwa. Na hata hivyo mimi sikujali kabisa, niliona tu ni mambo ya kawaida. Muda wa kutoka tulikutana na Sam na bibi. Sam alipotuona tu alitukimbilia kwa furaha, na safari hii alinikumbatia mimi na nilimbeba badala ya mama yake. Sasa nitabasamu kwa furaha nikisema ya kwamba Sam, niambie ujambo. Sam alitabasamu na kusema kwamba asante sana bwana, Mungu akubariki sana, ninaweza kukuita baba. Nisikia Pina akisema kwamba we mtoto, hivi ni adabu gani hiyo? Si nikufundisha kuheshimu rafiki zangu? Nitabasamu na kusema sio, naomba ruhusa Sam, mimi ni baba yako, niite baba vile unataka. Pina alishangaa kusema kwamba Luka unafanya nini? Basi nilisema kwamba mwache mtoto aniite baba. Hata hivyo mimi ni baba yake sasa hivi. Kwa nini unamzuia? Bibi twendeni bwana. Bibi alikuwa anatabasamu tu. Sam alikuwa na furaha sana, lakini Pina muda wote ni kama amepigwa na butwa. Bibi na Sam niliwafungulia mlango wa gari, nilibaki na Pina nje na kusema kwamba hutaki Sam awe mwanangu? Pina alinitazama na kusema kwamba Ni mama gani hana ndoto ya kuwa na mtoto na mwanaume kama wewe Luka? Wewe ni baba mzuri sana. Lakini nikasema lakini nini Pina eh? Unahisi mimi sitaweza? Nisamehe sana bwana. Mimi nimesema nakupenda na nakupenda wewe na kila cha kwako. Sam ni mtoto wetu. Mimi na wewe ni wazazi kwake. Na hata bibi ni bibi yangu. Wewe tafuta bibi yako. Pina alicheka tu tena akilia kwa furaha na kunikumbatia akisema ya kwamba naishi maombi niliyoyaomba kwa miaka 4. Maombi ambayo yamejibiwa. Namshukuru sana Mungu. Basi nimwambia haya mama Sam tuondoke. Akanijibu haya sawa baba Sam. Msikilizaji, unaweza kuona kila kitu ni utani, lakini kila tulichofanya ulikuwa ni upendo na kilifurahisha sana. Sisi tulifurahia sana. Yaani ukiona bibi na Sam sasa walivyofurahi. Nilikuwa nafurahi sana, hata namuuliza Sam ya kwamba unapenda nyimbo gani? Basi akitaja naweka. Anafurahia sana. Akisema kwamba baba, kumbe kwenye gari kuna redio. Basi tunacheka, tunajikuta tuna nyakati nzuri tu za furaha pamoja. Tulifika mpaka nyumbani, mimi nilikuwa na Sam na nilikuwa namwambia kwamba karibu sana nyumbani. Sam anashangaa anasema, "Hey, nyumba yote ni pazuri sana." Basi bibi na Pina na wao wanazungumza yao. Baadaye niliwafuata wote ili tuingie ndani pamoja. Walipapenda sana nyumbani na mimi niliwakaribisha kwa upendo sana. Basi pamoja tulipata chakula. Mababu alifurahia sana kumuona bibi na Sam. Mimi na Sam tulielewana sana na tulikuwa tunacheka tu. Ni ndoto yangu kuwa na familia kubwa na nzuri. Mungu amenipa familia na nayo familia. So baada ya yote jioni niliwarudisha nyumbani kwao kwa furaha, huku Pina akiniambia kwamba nashukuru sana mpenzi, tumekuwa na siku nzuri sana. Bibi alishukuru tena na kila kitu akitamba namna amependeza, huku Sam akiniuliza kwamba baba, kwa hiyo utatufuata lini tena tukacheze wote? Nilimuuliza kwamba vipi, umependa eh? Akanijibu sana. Basi nilichuchumaa na kusema kwamba wakati ujao nitakupeleka sehemu maalum ya michezo ya watoto, utapenda sana. Samuel alinikumbatia akisema asante sana, nitafurahia. Msikilizaji, nashindwa kabisa namna ya kuelezea haya mahusiano yetu kwa namna ya kukufanya wewe uelewe kuwa kila kitu kilikuwa sawa kabisa. Basi ni kwamba ndani ya miezi 4 tangu niachane na Gabriela, hakuna hata siku nimewahi kujuta kuachana naye. Unajua kuna wakati unaachana na ex ama unaachana na mpenzi alafu haujuti, yani ni kama roho yako inapata amani hivi. Kwa mimi hakuna siku ambayo nimewahi kujuta kumfahamu Pina, hakuna siku ambayo nimewahi kujuta kuachana na Gabriela. Maana nilifanikiwa kwa mambo mengi sana baada ya kuwa na Pina. Nilifanikiwa kibiashara, maana hata mawazo ya Pina nilifanyia kazi, biashara zilikuwa zinaenda kwa kasi sana. Rafiki yangu alikuwa anashangaa namna nilivyotumia akili kwenye haya mambo. Basi na mimi nilimuelezea kuwa mke wangu ndio mwenye haya mawazo. Alishangaa sana kwa kusema kwamba du, una mke mwenye malengo makubwa sana. Nilimjibu ya kwamba unajua kuna wazo lingine tena, hili nilisema litakuwa kwa ajili ya rafiki yangu, kama atapenda mambo ya vifaa vya kisasa vya ujenzi basi itakuwa poa. Wile alitabasamu na kusema kwamba ni wazo zuri, lakini kwa sasa pesa za mtaji sina, subiri nijichange kisha tutaona. Nilimwambia Wile ya kwamba ni sawa kaka, wewe ukiwa tayari mimi nakuazima na kisha utarudisha taratibu. Tumetoka mbali, natamani tufanikiwe pamoja. Wile alinitazama akisema kwamba ndio maana unafanikiwa kaka, lakini nisamee, mimi siwezi kuchukua hiyo pesa, ila kaka naweza kufanya kitu kingine ambacho haihitaji pesa nyingi sana. Na unajua kabisa mimi kusimamia biashara sio mzuri kivile. Nilimjibu ili ya kwamba vyovyote tu bwana, wewe ni ndugu yangu, ukihitaji mkono usiogope, wewe niambie, nitakusaidia. So nikiwa na baba yangu alinipitia ofisini akanielezea kuhusu eneo, nilifurahi sana na pamoja tulienda, na huu ndio wakati Pina wangu alianza kuhudhuria kliniki yake ya macho. Tulifika mpaka kwenye eneo, ilikuwa ni eneo kubwa sana na eneo zuri sana. Mimi sikutaka hata kupoteza muda, kwani wenye nalo walikuwa na shida sana. Walikuwa wanapauza kwa sababu wana uhitaji. Baada ya makubaliano na wahusika na watu wa serikali, nilinunua eneo na siku hii mambo muhimu yalifanyika, huku nikiweka msisitizo kuwa natakiwa kujenga haraka sana. So tuliondoka nikiwa na furaha sana. Sikuwa naamini kuwa naweza kuyafanya haya mambo kwa nguvu zangu kwa umri ambao nilikuwa nao, maana kila kitu baba alikuwa anatia nguvu. Nilifurahia sana, hata baba alikuwa ananitania na tunacheka tu. Siku moja wakati nimetoka kumchukua Pina hospitali, nilimwambia kuwa ninao zawadi yake na nataka akaone. Pina akauliza kwamba zawadi gani tena baby? Nikamwambia utajua tu. Akaniuliza kwamba sasa baby, mimi nitaona vipi afu sina macho? Nitabasamu na kusema kwamba utaona kwa hisia Pina mpenzi. Wewe unapenda sana vitu vizuri na hiki ni matokeo ya mawazo yako ambayo umenipatia, akili unaotumia kunishauri, maombi yako na kila kitu kizuri. Pina tabasamu na kusema lo, mwanaume una shukrani jamani, mpaka raha. Nikamuuliza kwamba unakumbuka daktari alichosema lakini? Pina akajibu ya kwamba ndio nakumbuka.
Nakumbuka alisema kwamba Pina, huu ni muujiza, wala haionekani kama ni tatizo kubwa sana. Utatumia dawa kwa kipindi chote ambacho tunasubiri hao madaktari na kisha tutawasikia wanasemaje. Uhakika wa kuona ni 70/30. Endelea kumwomba Mungu. Nilicheka nikasema kwa hiyo mama uongee kama daktari sasa. Na imani unatumia dawa vizuri, hivyo siku ukiona utaona vingi sana. Alicheka na mimi nitabasamu tu. So nilifika mpaka eneo hilo, nilimshusha mpenzi wangu na kumwambia kwamba maeneo tulipo ni maeneo fulani fulani, na kisha sema kwamba tumekuja kufanya nini mpenzi? Nitabasamu na kusema kwamba hapa ni eneo letu, hapa tutajenga familia yetu pamoja. Mpenzi, endelea kuomba tupate mvua ya wateja, tupate mvua ya mafanikio ili tujenge mafanikio haya pamoja. Nakupenda sana Pina. Basi Pina alitabasamu huku machozi ya furaha yakimtoka na kusema kwamba huu ni uwanja, si ndio? Nilimwambia kwamba sio uwanja, ni uwanja wetu. Mimi, Sam na wewe tutaishi hapa. Pina alinikumbatia na kusema ya kwamba tena mdoo analia, akasema kwamba Mungu wangu wa mbinguni unafanya zaidi ya nilivyoomba. Asante sana Mungu kwa ajili ya yote unayotupatia. Mbariki baba huyu, mbariki kila eneo la maisha yake. Bariki moyo na kazi zake. Nilindie sana maana yeye ndiye msaada pekee. Nakupenda sana mpenzi. Nitabasamu na kusema kwamba nakupenda sana mke wangu mzuri. Asante kwa kuja kubadilisha maisha yangu na kunionyesha maana halisi ya upendo wa mke na mume, na kunihakikishia kuwa kuna wanawake wazuri sana wapo na ukitulia naye unafanya maisha safi kabisa. Basi haoni, lakini namna anatembea huku na kule, alifanya hiki na kile, mimi nilikuwa namchukua video tu na kumpiga picha tu kwa anacheka. Basi alianza kuomba kibali na ulinzi na mafanikio kwenye ile eneo bwana. Mimi nilikuwa natabasamu tu vile nimepata zangu mwanamke wa mithali. Nilimchukua matukio ya mambo mengi sana. Alipomaliza niliomba nimrudishe nyumbani. Hapa sahau kuhusu Pina wa zamani msikilizaji. Pina wa sasa ni mzuri zaidi, anawaka. Basi niliendesha gari mpaka nyumbani kwao Pina. Hapo sio kama zamani, ingawa Pina mara nyingi anakuwa naye kwangu, lakini hasahau kwao. Nilifanya marekebisho makubwa, kupaka rangi, kuweka tiles mpya na kuwabadilisha madirisha na vitu vya ndani kwa namna niliweza nini. Nje nikawajengea jiko na mahitaji yote muhimu ili mradi tu wajisikie vizuri kuwa hapo. Sam na yeye ni shule na yeye yani kanapenda sana kusoma na nalipia vizuri kabisa bila wasiwasi kabisa, na anafurahia maisha yake ya shule mpya. Kiufupi nitamani hata kama sio sana basi walau maisha ninayoishi mimi na wao waishi hata kidogo tu. Pina alifurahia sana. Tuliagana na nirudi nyumbani. Basi nakumbuka nilipofika nyumbani simu yangu iliita. Alikuwa ni mama yangu. Nilipokea na kumsalimia mama. Mamangu aliniambia kwamba mwanangu, sikuelewi, unajua ina maana ndio huyo kipofu wako amekukataza hata kuzungumza na mimi? Nasikia umenunua eneo na alfa hata uniambii chochote. Hivi una shida gani wewe Luka? Msikilizaji, nijikaza mno. Nitamani hata nisimjibu kabisa. Nilishindwa, nilimjibu mama yangu kwamba mama, unanikera sana. Siku hizi una roho mbaya sana. Kisha nikakata simu. Hapo ujumbe uliingia ukiandikwa kwamba unanikatia simu kisa kumwambia kweli mwanangu ndio unanikatia simu. Umekuwa vibaya au sio? Nilichukua ule ujumbe na kumtumia babangu. Baba alipiga muda ule ule na kusema kwamba kumekucha nini tena? Nilimwambia baba kwa hasira kwamba baba, sijui mama ana tatizo gani. Hawezi kumuongelea Pina kwa mazuri. Kila akipiga lazima tugombane tu. Baba, mimi ni mtu mzima, nachoka sasa. Nitapoteza uvumilivu kabisa kwake. Baba kwa upole akasema pole sana kijana wangu. Na kuomba usiendelee kugombana naye, mimi nitazungumza naye tu na kila kitu kitakuwa sawa. Basi nami nikamjibu baba kwamba fanya hivyo baba, mimi nachoka, nashindwa kuvumilia yani kunitukania mwanamke wangu na kumsema vibaya kila akipata nafasi ya kuzungumza ananikera. Basi nikata simu. Hata furaha yangu yani kwanza niona kama imepotea tu. Nashukuru tu ninaye baba ambaye ananituliza sana. Yaani mama utadhani alizaliwa na utajiri. Yaani anakuwa sio muelewa kuwa hata yeye kesho na kesho kutwa kilichompata Pina kinaweza kunipata hata mimi. Anapata wapi ujasiri wa kuwa na roho ngumu namna hii? Ni mama yangu, lakini mimi sikupenda kabisa tabia yake kwa mwanamke wangu ambaye mimi nampenda sana. Nakumbuka siku mbili baadaye nilitembelewa na mgeni ofisini kwangu. Alikuwa ni mume wa Jiana. Nilimkaribisha na aliniambia kwamba kaka, mimi nipo hapa kushukuru kwa upendo wako, kwa hekima na kwa kuwa ndoa yangu. Nilikuwa sio kijana mzuri kwa mke wangu, pengine ulichokiona ni kidogo sana, lakini kiukweli nilikuwa nipo vibaya zaidi. Baada ya yale maneno siku ile nilitafakari sana na kujiuliza ninakosa nini nikitulia na mke wangu na kutunza familia yangu.
Kwa hiyo niliacha kabisa habari za kurukaruka huku na kule. Nilipata muda mzuri wa kukaa na kuzungumza na mke wangu. Tuliamua kufanya maisha yetu kuwa mazuri. Tangu hapo kaka, Mungu ametubariki sana. Maisha yamekuwa rahisi kuliko awali. Wewe ni kama malaika ambaye Mungu alikutuma kuja kuniamsha usingizini. Ni kama nilipitia yale nifahamiane na wewe. Maisha yangu yana mafanikio sana kaka. Nakushukuru sana. Mimi na mke wangu tunakushukuru. Nijisikia vibaya baada ya kujua uliachana na mke wako, lakini sikushangae wala sitakulaumu. Ninakuombea heri ukutane mwanamke mzuri wa maisha yako. Mimi na familia yangu tunakushukuru sana. Basi nitabasamu na kusema kwamba nashukuru sana kaka. Vipi Gianna anaendeleaje? Alitabasamu na kujibu kwamba ni mke mzuri sana kwangu, tuna furaha sana, anakusalimia sana. Ilikuwa tuje pamoja ila ameshindwa, kuna mambo yameingiliana. Msikilizaji, mimi moyoni najua ni kwa sababu ya lile tukio bado anaona aibu. Lakini kama ameamua kubadilika na kumrudia Mungu, mimi ni nani nimhukumu? Basi kama mwanamume mwenzangu nimwambia kwamba hongera sana, msalimie sana Gianna na mtoto, mwambie awe na amani sana na nawaombea mzidi kuwa na furaha. Basi wakati naongea hivyo, mara nilisikia mlangoni Pina anaingia akisema, love of my life, unaendeleaje? Haraka niliinuka na kumpokea, maana alikuwa na fimbo. Alipoingia alisema huku akideka sasa, oh baby samani, sikujua kwamba una mgeni. Nimwambia relax mpenzi, huyu ni rafiki yangu mwingine na hatujaonana muda mrefu sana. Unamkumbuka Gianna? Ambaye ni rafiki wa Gabriela? Aliniambia ndio nakumbuka. Basi nisema ya kwamba okay, mume wake amepita kunisalimia. Pina tabasamu na kujibu, oh karibu sana, ni matumaini yangu mpo salama. Nitabasamu na kumtazama mume wa Gianna vile ananishangaa na kumtazama Pina. Pina ni mzuri sana, anavutia, alafu sasa hana kiburi wala dharau. Nisema kwamba bro, anaitwa Pina, ni mpenzi wa maisha yangu. Basi jamaa akanijibu kwamba mnapendana sana, ninao furaha sana kwa ajili yenu. Pina alisema kwamba mpenzi, mimi na njaa, nakaa hapa nje nasubiri malize tukale, au unasemaje? Sasa mimi na baada ya Pina yeye kuongea hivyo, huyu mume wa Gianna sasa huyu akajibu ya kwamba mimi sina hata sababu kuendelea kukaa hapa. Pina, mwanamume wako ni mzuri sana, ni mtu mzuri sana, unatakiwa kumtunza na kumjali, ana roho nzuri sana. Pengine watu hawamsemi sana kuhusu yeye, ila tunampenda. Kaka hongera sana, mnaendana bana, ni mzuri sana. Basi sisi tuitabasamu tu. Alitoka. Na Pina alisema ya kwamba anapenda the way unakuwa na amani na kila mtu aliyekukera wakati ule. Napenda sana. Nilimtazama Pina nikasema kwamba tunasamehe halafu hatui washikaji tena. Ni mimi kule na yeye kule. Najua mimi nimejifunza kuwa wengine wanaomba msamaha ili akumize tena. Mwingine sio kwamba anajutia ila tu anataka amani ya moyo wake. Na mwingine ili aendelee kupata alichokuwa anapata kwako. Sasa hivi mimi nimejifunza, so yani sihitaji mtu yote pembeni. Ninaye Pina ananitosha. Basi tulitabasamu na kupigana busu nini, kisha tulitoka pamoja na kwenda kula. Kwa ufupi maisha yalikuwa ni mazuri sana. Pamoja kwa furaha tulitoka, na vile Pina sasa mchangamfu, kila mtu alimzoea pale ofisini. Basi tulienda kupata chakula na mimi nikarudi ofisini na yeye alienda zake kwao. Ijumaa au Alhamisi hivi ndio alikuja kwangu na kukaa mpaka Jumatatu au Jumanne hivi. Kwa jinsi ninavyokumbuka. Yaani tulizoea hivyo. Na kila siku namuona mpya. Siku za weekend tulienda sehemu za furaha, na tena tulienda pamoja na Sam, na baada ya hapo dereva anamrudisha nyumbani, mimi nabaki na Pina wangu, chamadeko wangu, tunafurahia maisha. Siku zilisogea, maisha yalienda, kusema kweli kila kitu kilikuwa kizuri sana. Niliona raha kumshirikisha mpenzi wangu kila kitu changu kwa sababu changu ni chake, chake ni changu. Maisha hayakuwa na kelele sana. Kiukweli kabisa sikuwahi kusikia wala kufuatilia habari za Gabriela. Kwa hiyo mimi niliamua kujiweka mbali na yeye na familia yake. Wapambane kama anavyopambana na maisha yangu. Siku moja sasa nikiwa ofisini nilipokea ujumbe kutoka kwa namba ngeni. Nilipofungua ndio nijua ni nani. Alikuwa ni Gabriela bwana. Aliandika kwamba Lucas, sipo hapa kukukwaza, nipo hapa kuomba msamaha wa dhati kutoka moyoni mwangu. Ninafahamu huniamini tena, hunipendi, hunifikirii wala hutaki kuniona. Ninakuelewa kwa sababu hakuna binadamu anaweza kuvumilia yale ambayo nimekutendea, hata mimi mwenyewe ningetendewa nisingeweza. Wewe ni mwanaume wa pekee sana Luka. Nipo hapa kusema naomba unisamehe sana. Nimekosa kutoka moyoni mwangu, nahitaji msamaha wako. Kila kitu kwangu ni kibaya, familia hainipendi tena wala hawana imani na mimi kama zamani.
Ingawa nimetafutiwa watu mbalimbali wa kuzungumza nao na nakiri ni kweli inaendelea vizuri. Luka, nashukuru umenifanya nijitambue, nijue thamani yangu. Sikuwa najua kujipenda ni pamoja na kuupa thamani kubwa sana mwili wangu kuanzia ndani mpaka nje. Ninaumia sana kukosa Luka. Wewe ndio kitu pekee nakosa kwenye maisha yangu. Asante, umenifanya kubadilika sana. Nimemrudia Mungu Luka na naelewa neno lake. Najua hunitaki tena, lakini Mungu hajaacha kufanya muujiza. Bado na imani wewe ni wangu Luka. Namuonea wivu sana huyu mwanamke uliye naye. Sijui amefanya nini kukupata wewe. Najua hawezi kukuacha kwa urahisi kwa sababu wewe ni ndoto ya kila mwanamke Luka. Luka, mimi nakupenda sana na nakupenda kweli. Hakuna mwanamke anayeweza kukupenda zaidi yangu. Ni mimi hapa mke wako. Kwangu yani kufuta kwa tumeachana ni ngumu sana. Luka, ujue kwamba mimi nateseka mno. Yani naishi tu lakini mwili wangu yani mwili wangu najiona ni kama haupo hapa kabisa. Nikikuwaza sina nuru, sina maisha tena kama zamani. Kukosa wewe ni kukosa kila kitu. Nakuambia sana Luka, nasikia unafanikiwa sana na kufuatilia mtandaoni kwenye kurasa za biashara. Natamani ujue ni machozi kiasi gani nalia. Luka, ila ujue nakupenda sana na nakuombea na naamini utanisamehe siku moja. Nisamehe kwa ujumbe huu ambao una read more. Ni kwa sababu nimeshindwa kujizuia, nimekumbuka sana, bado nakumiss. Alikuwa sasa yule mwanamke aliniambia kwamba nimepoteza, na kweli kabisa nimepoteza. Mimi nilikuwa ni mjinga sana Luka, nilikuwa ni mpumbavu sana. Nilijua huwezi kuniacha kwa sababu ya uzuri wangu na urembo wangu. Kumbe kila mtu anao uzuri wake na mambo mengi tu ambayo yanapita kasoro upendo. Ndoa yangu kuipoteza ni kama sipo duniani Luka. Nahisi kuchekwa na kila mtu. Nimepoteza marafiki na kila mtu kwa sababu tu sina upendo wako. I miss you daddy. Sikutaka hata kumjibu msikilizaji. Yaani kwa jinsi ujumbe wake alivyoandika, sikutaka hata kumjibu. Nilifuta message haraka na wakati nafuta iliingia picha. Nilitazama na kujikuta nacheka tu. Gabriel sijui ameokoka zake kanisani, sijui kanisa gani, basi analia kanisani, kakumbatia Biblia. Ni kweli kapungua, ila mimi wala hainishtui kabisa, maana hata kama anabadilika, badilike kwa ajili yake na maisha yake, sio kwa ajili yangu. Nilifuta tu wala hata sikujibu, nisije kugombana na Pina wangu kisa upuuzi wake. So niliendelea maisha yangu, nyumba yao ilizidi kusonga, mama yangu tuliwasiliana, ila sio kwa upendo kabisa. Ni kama kuna kitu ananitafuta tu. Nakumbuka biashara nazo namna zilikuwa zinafanikiwa. Willy alikuwa ni mtu muhimu sana. Mke wake na Pina wakaelewana pia. Tulikuwa tuna tamaduni za kutembeleana ili kudumisha undugu wetu. Maendeleo yake kliniki ya macho yalikuwa ni mazuri, na sasa tulikuwa tunasubiri hao mabingwa waje tuone upasuaji unakwenda vipi. Siku moja nilikuwa nyumbani, mama yangu alinipigia kujua nilipo, nami nilimwambia kwamba nipo nyumbani. Aliniambia kwamba anakuja nyumbani, kuna mahali ametoka, ni jirani tu na hapa kwangu. Basi nilimkaribisha. Kweli mama alifika, ila hakuwa peke yake, alikuwa na binti umri wetu tu, yani kama Pina tu au ni mdogo kidogo kwa Pina. Baada ya kufika mimi niliwakaribisha. Sasa mama akawa na furaha sana, akasema kwamba baba wako amenionyesha mjengo wako, kwa hiyo unanificha namna hiyo mwanangu, hutaki hata nikaone? Nilimwambia kwa pole ya kwamba mama, sio hivyo, una ratiba nyingi, kwa hiyo tunapishana ndio maana. Mama alisema, alafu sijakutambulisha. Huyu anaitwa Vanessa, ni mtoto wa rafiki yangu sana. Walikuwa Arusha, wamehamia Dar, ni wageni. Kama utojali mnaweza kuwa marafiki, umtembeze tembeze. Nitabasamu tu. Najua akili ya mama yangu. Niseme ya kwamba nashukuru kukufahamu Vanessa, karibu sana Dar es Salaam. Ni mji ambao hata ukiamua kuzunguka mwenyewe unaweza kwa sababu kila kitu kipo wazi kabisa. Mimi ratiba zangu ni ngumu kidogo mama, na mama najua hapo. Vanessa na mama walitazamana. Huyo Vanessa sasa ni kama Gabriela tu. Yaani vizungu vizungu vingi nini, mapozi nini kibao. Mama aliniambia kwamba mwanangu, bado hujaoa, unaweza jikuta Mungu amekuletea mke kupitia mama yako. Nilicheka nikasema kwamba mama, usinifanyie hivyo basi, na usimdanganye binti wa watu. Vanessa, kama mama yangu amesema sina mahusiano na kudanganya. Mama, mimi siwezi, sina nguvu za kumwacha Pina. Ninampenda yule mwanamke, sio mwingine. Kwa hiyo huyo Vanessa wako mtafutie mwanaume mwingine. Binti Vanessa, ulimwengu wa kutafutiana wanaume ulishapita na wakati. Sasa hivi vijana wenzako wote tunapambana wenyewe. Kwa hiyo usimsikilize mama yangu, anajua kila kitu. Binti alimtazama mama, kisha mimi, macho akiwa anatoa machozi. Unajua nilishindwa kuvumilia, nikaangua kicheko. Binti aliinuka na nguo yake sasa nikavani, Anaenda kupelekwa kwa mchumba mpya. Nilimtazama na alivyojipamba, mimi sina mbavu. Yaani kwa nawacheka tu. Aliinuka kwa hasira akaondoka. Mama akaita Vanessa. Mimi nilicheka tu nikisema kwamba mama mfuate tu. Amechukia sana, anaweza kuanguka kwa pressure huyo, mfuate. Mama aliinuka na kusema, Luka, ulichokifanya leo sitakusamehe. Umenivua nguo. Umenikosea sana na upo hapo unacheka tu. Huyo mwanamke wako na wewe mwenyewe mtaona kama mtafunga hii ndoa. Hamwezi kufunga hii ndoa bila baraka zangu. Nilicheka nikasema, mama unanikera sana unajua. Baba anatosha, yani hata wewe usipotaka baba anatosha. Mimi kumuoa Pina hata niwe wapi ni lazima, ni lazima kabisa. Wewe kahangaika na Vanessa bwana. Basi mama alinitazama kwa hasira sana na alitoka kumfuata mgeni wake. Nilibaki nacheka tu, na wakati huo mababu na yeye hana mbavu. Nilicheka nikisema ya kwamba mama Luka ana vituko sana. Leo kaniletea mchumba kabisa. Nikimwambia baba atacheka sana. Basi niliinuka kuelekea chumbani nikiwa mwenye furaha kubwa. Nacheka sina mbavu yani. Nilimpigia baba nikamsimulia huku nacheka. Nilikuwa nacheka naona mama anavuka mipaka yake. Upande wa baba alikasirika sana. Alisema ya kwamba naona mama yako sasa anachanganyikiwa. Leo lazima niongee naye bwana. Unafanya vitu gani vya kipumbavu hivi? Basi mimi nilicheka tu. Baba akasema kwamba unacheka unafikiri mama yako ana akili nzuri? Nilisema ya kwamba baba natamani ungekuwepo yani. Anyway, mama bwana anajijua yeye mwenyewe. Basi baba alikata simu. Nilibaki tu namtafakari mama yangu na sipati majibu. Tuendelea na maisha, na tangu niachane na Gabriela ilikuwa ni kama miezi 9 hivi. Wakati huo sasa nyumba yangu ipo hatua za mwisho sana. Siku hii nilikuwa ofisini, alikuja Willy. Tena anacheka tu. Nikamuuliza kwamba vipi ndugu yangu? Willy akasema, ndugu yangu una nyota sana bwana, unapata wanawake. I say, hizo comment sasa. Nikaambia kwa upole, ni nani tena? Ongea basi nikuelewe. Basi alitoa simu na kunipatia. Alikuwa ni Gabriela. Eti anajiita Jesus Daughter. Nitamani kucheka nikasema, Willy, hebu acha ujinga basi. Kwa hiyo acha ujinga basi unajua. Pengine anabadilika kweli ingawa mimi simuamini kabisa. Willy alicheka akasema ya kwamba soma comment. Basi nikafungua hiyo posti Willy ambayo amenionyesha comment ambazo nikutana nazo. Mwingine akaandika kwamba ho, mkiachwa ndo mnakimbiliaga kwa Mungu. Mwingine akaandika kwamba oh, naona ni baada ya mwacho. Mwingine akaandika kwamba huyu si ndo mume wangu. Wengine wanaandika oh, Miss Daddy. Wengine wanamuuliza baby yuko wapi? Mwingine sijakuwa nafahamu akaandika kwamba acha usagaji kwanza. Comment ni mbana za kuumiza, naona mtandaoni ndio panamtesa zaidi, bora angeacha tu. Nilimtazama Willy na kisha nilimpa simu na kusema kwamba Willy, ukiangalia kitabu cha Mathayo 7:1 inasema kwamba usihukumu ili usije kwa ukahukumiwa. Anajua yeye na Mungu wake. Wapo watu wengi kwenye haya maisha wanabadilika na kuwa watu wazuri sana. Yeye ndo anajua ndani ya moyo wake kitu gani anafanya. Tusiwakatishe tamaa wale wanaojaribu kubadilika kwenye maisha yao. Najua kuwa maumivu yanatufanya tusiwaamini, lakini tujitahidi tusiwe sehemu yao ya kuanguka. Tusiwaingilie kabisa, tuwaache watafute amani yao, ili kama wakiwa wanaanguka tusibebe dhambi zao. Kaka, mimi sitamani kujua habari za huyu mwanamke hata kidogo, na kamwe siwezi kumwamini kwenye maisha yangu. Mwache tu aishi maisha yake. Willy alinitazama akasema, du, kweli kaka umeamua na nimekuelewa. Kwa kweli kama hatuwezi kuwaunga mkono baada ya kutuumiza, basi tusiwe sababu ya kuwakatisha tamaa. Wajipambanie wenyewe. Nilimtazama na kuuliza kwamba vipi kazi? Basi Willy alinipatia ripoti zake za hapa na pale. Mimi nilikuwa napitia tu sehemu ambazo labda amekwama nini, tunaona namna gani ya kusaidiana. Sasa nikiwa hapo nazungumza na Willy, simu yangu iliita. Alikuwa ni dokta wa Pina. Nilipokea, dokta akasema ya kwamba hongereni na pole sana kwa kusubiri. Tumefanya mazungumzo na wabobezi, walisema wanakuja na sasa imefika mwisho. Wiki hii Jumamosi watakuwa hapa, hivyo kwa heshima yako tunaomba mjiandae na mfike hapa mapema sana kwa ajili ya vipimo na matibabu. Tunawatakia kila la heri. Nitabasamu na kusema kwamba asante sana dokta. Basi Willy akaniuliza vipi, kuna nini? Mbona una furaha sana? Nilimwambia Willy ya kwamba ese mwezi huu Pina anaweza kuona. Naogopa sana hivi, si anaweza akanikataa mimi baada ya kupona eh? Labda mimi sio aina ya mwanaume anamtaka, sijui itakuwaje. Ese naogopa mno. Rafiki yangu huyo alicheka akasema ya kwamba ni mwanamke gani akatae mwanaume mwenye roho nzuri kama wewe Lucas eh? Furahia tu sasa, mtachati vizuri kabisa, mtaonana vizuri kabisa. Mungu amsaidie tu aweze kupona kwenye changamoto yake. Nitabasamu nikasema kwamba nataka nimvalishe pete ya kuomba uchumba Jumamosi ili tutibiwe akiwa mchumba wangu. Kisha akishapona Nimuoe akiwa anaweza kuniona vizuri. Willy akasema, oh, wacha we, sijui hata itakuwaje. Nicheka nikasema, wacha nimpigie kwanza hapa, halafu baada ya hapa tutapanga. Basi nilichukua simu na kuanza kumpigia Pina. Pina alichelewa kupokea simu. Nilikuwa na furaha sana. Basi alipopokea nilisema tena kwa furaha sana, nikasema love of my life. Aliitikia yes baby, upo vizuri. Nishtuka nikasema kwamba hauna furaha kwa sababu gani? Alishusha pumzi na kusema kwamba no baby, nimechoka sana. Niambie kuna nini? Ni kama umefurahi sana. Nikasema ni kweli mpenzi, daktari wako amenipigia bana. Akasema kuna nini? Wow. Hem, niambie, najua kuna taarifa njema. Basi nimuelezea, Pina alifurahi sana. Akasema du, na hamu kubwa sana kukuona. Nimuuliza kwamba Pina, itakuwaje kama utaona alafu usinipende? Pina akasema kwamba ukiniambia hivyo natamani kukupiga. Usiniambie hayo kabisa bwana. Mimi nataka kumuona huyu kaka mwenye roho nzuri kama wewe. Nifurahi na kujibu ya kwamba unasema kweli Pina? Pina akajibu sana, naona Jumamosi haifiki. Basi nivuta pumzi na kusema kwamba kabla kufanyiwa upasuaji, natamani nikufanyie kitu Ijumaa kisha Jumamosi nikupeleke hospitali. Pina akaniuliza kwa haraka kwamba kitu gani? Nikasema hapana, subiri. Tena hapa furaha ni kuwa nina kazi nyingi sana, hata hatutaonana mpaka Alhamisi au Ijumaa. Kwa hiyo wewe endelea kupumzika tu. Pina alicheka akasema haiwezekani bwana, mimi nitakuja ila na mimi kuna kitu nataka tuongee Ijumaa kabla ya huo upasuaji. Nilitaka nikija ndio tuongee ila wacha tuunganishe matukio. Nikamuuliza ni kitu gani? Akasema hapana, subiri Ijumaa sio mbali. Basi tulicheka tu, ila kwa kweli sauti yake ni kama ilikuwa tofauti, lakini ningesema nini sasa? Nilikata simu na yule akaniuliza kwamba vipi, mbona hiyo sura? Nikasema sauti yake ni kama haipo sawa, naogopa kumpoteza. Alicheka na kusema kwa nini unakuwa unawaza hivyo? Hujiamini kabisa Luka. Nikasema unajua, hujui tu mwanamke akiwa tofauti mpaka roho inaniuma ni. Lakini atakuwa sawa. Yule akasema si unajua tena watoto wa kike wana mambo mengi sana. Wewe mpe muda atakaa sawa kabisa. Kwa sasa tuwaze tu mambo ya Ijumaa. Kwa hiyo vipi, unafanya sherehe ama? Nimjibu ili ya kwamba nataka tu marafiki wachache, wafanyakazi wangu nini, baba yangu na mama, ingawa sina hakika kama atakuwepo, lakini nahitaji iwe hivyo pamoja na familia kina Pina. Basi msikilizaji, tulifurahi na hata tulianza kutafuta kurasa za pete nzuri. Nakumbuka sana nilikuwa na mambo mengi, nisimamie kazi, niende site, nitafute nguo nzuri kwa ajili yangu na mtoto Sam na bibi, na zaidi ya yote mpenzi wangu nguo ya kuendana na tukio maalum la Ijumaa nini. Siku ya Jumanne ndio nilimwambia baba na nilimuomba baba azungumze na mama ili mama pia afike pale. Jumatano baba alinipigia kunipongeza na kusema kila kitu kipo sawa. Nilitafuta hoteli nikalipia ili waandae kila kitu kwa ajili ya mpenzi wangu. Na siku ya Alhamisi mpenzi wangu alikuja nyumbani. Kama kawaida nikiwa naye ni furaha sana, haswa nikitoka kazini na mkuta nyumbani. Unajua tena yani unachangamsha damu nini na mnacheza cheza, basi burudani tu. Siku ya Ijumaa sasa asubuhi niliamka na mpenzi wangu aliamka, nilisalimiana naye kwa upendo tu. Nilitaka aniambie jambo lake. Alicheka akasema kwamba subiri avuta heri. Muda utakaoniambia kuhusu jambo lako ndo na mimi nitasema. Nikasema ya kwamba nina hamu sana. Sasa kuna mambo naenda kushughulikia, mchana sitakula ila jioni msipike nitawatoa. Alitabasamu kusema kwamba nakupenda sana mume wangu. Nilimjibu nakupenda pia mke wangu kipenzi. Basi nilitoka zangu nikaenda kwa bibi nikamuelezea na nilimuomba asiseme chochote kile. Bibi alijawa na furaha sana baada ya kujua. Nilimkumbatia pale bibi nikampa mfuko wake na nilimwambia dereva saa 12 awafuate, aoge vizuri nini apendeze, ila hizo nguo abebe atavaa akiwa saluni. Bibi alifurahi sana. So nilienda mpaka hotel. Willy alinisaidia kuweka mambo sawa, maandalizi yalikuwa moto sana. Sasa muda nao ulikuwa unaenda kasi, lakini kila kitu kilikuwa safi kabisa. Pale hoteli sehemu ya kufanyia jambo langu, palipambwa vizuri nini na picha zetu nini, hakika palipendeza mno. Nilipokuwa hoteli nakagua mara ya mwisho ili sasa nikajiandae, simu yangu iliita. Alikuwa ni mama Babu. Nilishangaa kuona simu yake na kujisemea kwamba sijui anataka nini tena. Willy yeye alikuwa tu na mambo yake. Basi nilipokea simu na nilisikia mama Babu akisema kwamba uko wapi? Nilitazama simu nijue ni yeye au nani. Inakuwaje ananiuliza kwamba nilipo yani? Nikamuuliza una nini? Mababu aliniambia kwamba mama yako yuko hapa. Amemtolea maneno machafu sana Pina. Ameingia chumbani kwenu na kuanza kumfukuza. Nimejitahidi kuzuia sijaweza. Na amemtupia vitu nje na nilipo hapa najaribu kumsaidia na kumfuata nje, lakini alinikaribia nirudi ndani. Sijui hata atakuwa kaenda wapi. Afu mbaya zaidi fimbo yake ninayo hapa na mama yako ameondoka. Aisee, nilikata simu haraka haraka na kuangalia kwa simu kamera za nyumbani.
Nilianza kuangalia mama alipofika, mababu alikuwa na Pina jikoni. Pina alimkaribisha mama na kumsalimia. Mamangu alisema kwamba maskini mkubwa wewe, huna kwenu eh? Kukikucha kwa mwanangu tu, eti anakuvisha pete kwa kipi haswa? Sikupendi na kamwe huwezi kuwa binti yangu. Na hapa utaondoka tu. Mabinti wengine bwana, kuona mwanangu ana pesa unaanza kumganga ganga tu. Angekuwa maskini ungemganda hapa eh? Na huo upofu wako unaona unapendwa sana. Nilikuwa natazama mpaka natetemeka. Pina machozi alimtoka na kusema kwamba mama, sio wewe, sio yeyote atakatisha mapenzi yangu na Luka. Tunapendana sana. Mimi sijali kuhusu wewe kwa sababu kijana wako ananipenda. Hata hivyo sijakukosea kitu. Mamangu alimpiga kibao. Aise, nilifumba macho yangu msikilizaji, vile Pina anaugulia. Na babu sasa alikuwa anasaidia lakini ashindikana. Halafu alisema kwamba una mdomo sana. Ile siku hospitalini nimekuacha unaona kwamba unaweza kunijibu unavyotaka eh? Maskini mkubwa wewe. Una hadhi ya kuwa na mwanangu. Kijana wangu ataoa tajiri mwenzake. Aise, niliona mama yangu anamsukuma na kumvuta mwanamke wangu nje ya nyumba yangu. Tena anafoka vitu ambavyo hata havieleweki. Aise, mama alimsukuma Pina akarudi kuchukua nguo bwana, akatupa nje. Kwa maisha yangu yote sijawahi kuwa na hasira kama hii siku. Nilichukia sana. Wili sikuweza hata kumwaga, niliondoka na niliondoa gari huku sasa nalia natetemeka. Mama yangu aombe Mungu tu nisimkute nyumbani. Nilifika nyumbani naita Pina, Pina, Pina mpenzi wangu. Mababu alikuwa analia, anasema nisamee bosi, sikuwa na la kufanya. Nikanaita mama. Sasa mababu aliniambia kwamba mama ameondoka hapa muda ule ule na amesema Pina asirudi hapa. Sasa sikutaka hata aendelee kuongea. Niliingia kwa gari yangu safari nyumbani, naendesha gari kama mashindano. Nilipofika nilipitiza ndani naita mama, mama, uko wapi? Babangu sasa alikuwa ndo anajiandaa. Aliponiona alishtuka na kuuliza kwamba kuna nini? Mbona unalia? Na mbona una hasira vipi? Kuna shida gani? Nililia nikisema baba, nataka mama niambie mimi ni mtoto wake ama nani yake. Baba alinitazama kusema wewe, kuna shida gani kwani? Wewe ni mtoto wake bwana, kwani kuna nini? Nilitoa simu yangu na kumpa baba aone mama alichofanya. Baba yangu alichoka na kukaa. Mimi nalia tu natetemeka. Baba akaniuliza kwamba binti yangu yuko wapi? Nilitoka machozi nikisema kwamba sijui baba, mimi hata sijui, yani sijui hata atakuwa wapi. Baba alinitazama akaniambia kwamba binti wa watu, achana na huyu mama yako. Achana na huyu mama yako kichaa kabisa. Anatuharibia siku. Hebu twende twende kumtafuta binti wa watu. Twende twende. Basi nilia nikisema kwamba baba itakuwaje akipatwa na tatizo eh? I say Mr. msamee mama. Sasa nilimwambia baba ya kwamba aende kule kanisani ambako nilifungia ndoa, alafu na mimi niende kwao Pina. Ya akimkuta kule ataniambia, na mimi nikimkuta huku nitamwambia. Babangu alisema sawa mwanangu, kuwa makini usije kufanya ujinga. Huyu mwanamke mpumbavu sana huyu. Basi niingia kwenye gari, niliendesha gari. Hapo sasa yani nimefika kule nakuta bibi anajiandaa. Nilipomuona aliniuliza kwamba mbona unalia kijana, kuna tatizo gani? Nilimtazama bibi na nilimuuliza kwamba bibi, Pina amekuja hapa? Bibi akasema hapana, sijamuona hapa, si ulikuwa naye, yuko wapi? Nikasema Mungu wangu. Bibi akauliza kwamba nini kimetokea eh? Nililia nikisema ya kwamba amekwazana na mama yangu, sijui atakwenda wapi. Bibi akasema nilijua tu ili itatokea tena. Haya kanisani je? Kabla sijajibu simu yangu iliita. Alikuwa ni baba. Baba akasema ya kwamba hayupo mwanangu, vipi huko? Nilia nikisema baba, nitafanyaje sasa, nitampata wapi? Hali ilikuwa ni mbaya sana. Bibi alichukua simu yake, alipiga simu ya Pina. Inaita ipokelewe. Nikapiga na mimi, hakuwa anapokea. Bibi alisema ya kwamba sijui hata atakuwa ameenda wapi. Nachanganyikiwa mimi. Oh Mungu wangu. Nisema kwamba bibi, mimi naondoka. Labda akanifuata ofisini. Kama hayupo huko basi naenda kanisani, nitamsubiri mpaka aje. Bibi alikuwa ananitazama tu analia. Basi niliingia kwenye gari yangu. Nilikuwa sielewi kitu zaidi ya kukimbiza gari tu. Nilikuwa nimekaribia kabisa ofisini kwangu na kwa bahati mbaya, kwa kukosa makini, nilipata ajali mbaya sana. Nilikuwa nalia namtaja Pina tu kwa sauti ya maumivu na kukata tamaa nikisema Pina, nitafuteni Pina. Nilikimbizwa hospitali, taarifa zilisambaa sana. Mpaka nafika hospitali jina pekee nataja ni la Pina tu. Nilianza kufanyiwa matibabu, Pina simuoni aisee. Habari zangu zilisambaa haraka, niliona babangu akija mbio mbio kwenye chumba ambacho nilikuwepo. Baba alilia akisema kwamba mwanangu, nilikwambia makini, unaona sasa? Na mimi nikasema Pina baba, Pina. Basi babangu alichanganyikiwa sana. Niliona babangu anavyohangaika, mara Wili alifika na mamangu pia alifika. Nilipomuona mamangu ni kama kichaa kilinipanda. Nilimfukuza kusema kwamba yote ni kwa sababu yako mama, nakuchukia mama, ondoka hapa. Mama alisema kwamba nakupenda mwanangu, naomba unisamehe sana. Nilimwambia baba kwamba baba, hebu naomba basi umtoe mke wako hapa. Na akamtafuta Pina popote alipo. Wili alinitazama kusema kwamba Pina yupo na mke wangu wanakuja.
Mama alidakia akasema, wapi niwafuate? Nilisema kwa uchungu nikilia, sitaki hata kukuona, sitaki. Nilikuwa na maumivu makali sana msikilizaji. Nalia huku mama akilia, haamini alichosababisha. Na muda huo alianza kunibembeza kwamba nitulie. Sasa daktari aliona mambo ni magumu sana kwangu. Nilichomwa sindano na kujikuta nalala. Nilala muda mrefu sana. Kusema kweli nilikuwa na maumivu makali mno, hata sijui namna ya kuelezea. Basi Pina haraka, maana kwa sababu muda huo nilivyokuja kufumbua macho yangu niliona Pina amelala pembeni yangu. Niliita kwa uchungu sana. Pina haraka aliamka na kuanza kunipapasa akisema kwamba mpenzi wangu umeamka. Nilikuwa na maumivu siwezi hata kujigeuza. Nisema kunikilia kwamba nisamehe sana kwa alichokufanyia mama yangu. Nimekutafuta sana jana. Naona aibu kwa kile ambacho amekifanya. Naomba nisamehe sana Pina. Pina akasema usijali mpenzi, tulia. Basi nimshika uso wake nikasema ya kwamba kabla sijakuona nilikuwa na maumivu makali sana. Na sasa yamepoa sasa baada ya kujua upo na mimi hapa. Huniache, si ndio? Pina alinipapasa akasema ya kwamba kamwe siwezi kukuacha. Basi tulikumbatiana, ingawa nilikuwa na maumivu sikuwa najali kabisa. Baba alikuja na mara niliona mama yangu akiingia. Baba alinifuata na nilimtazama baba na kusema kwamba baba, naomba mtoe mama hapa, sitaki kumuona kabisa. Mama alipiga goti akasema kwamba naomba mnisamehe sana wanangu. Nilikuwa ni mjinga, nilikuwa tu na hofu na kupenda sana mwanangu, nitamani tu vitu ambavyo sikutumia akili, kwa hiyo naomba mnisamehe sana. Baba alifoka akasema, kelele, mwanamke mpumbavu sana wewe. Nyakati zote unaniona mimi kama mpuuzi tu. Kwa nini unakuwa na roho mbaya namna hii? Basi mama alizidi kulia kwa uchungu. Ndipo daktari aliingia. Alipoingia tu baba alikaa kwa kochi akiwa na hasira. Daktari alinitazama na kuniuliza kwamba maendeleo vipi, naendeleaje? Na muda wote huo Pina analia tu. Nami nikamuelezea daktari. Daktari alisema majibu yangu hapo tayari na anapaswa anipatie. Basi baba alisema ya kwamba mimi ni baba yake na huyu ni mama yake. Huyo ni mke wake, wewe tupatie tu. Maana si unajua tena mazungumzo ya daktari na mgonjwa Kwa hiyo wengine kuna wakati hampaswi kufahamu, lakini baba aliona ngoja azungumze tu. Basi daktari alitazama na kuelezea hali yangu. Mwisho wa yote alisema ya kwamba ameumia sana ndani kwa ndani na hii imepelekea matatizo hata kwenye mirija yake ya uzazi. Asilimia za kupata mtoto ni 10 kwa 90. Ni muujiza unahitajika. Poleni sana. Nilifumba macho yangu na kusema no, no, unataka kusema kwamba sina uwezo wa kuzaa tena? Daktari alisema uwezekano uliopo hautoshi kusema kwamba uwezekano inawezekana. Kwa hiyo pole sana kaka. Aisee, kwa uchungu nikisema mama, mama, ni wewe umesababisha mama, ni wewe na roho yako mbaya. Nakuchukia sana mama. Pina alilia kwa uchungu na kunikumbatia akisema kwamba tulia mpenzi, utaitwa baba tu, tulia. Nilimtazama nikasema kivipi Pina? Babangu alifoka akasema kwamba nakuchukia sana mke wangu. Una roho mbaya. Ina maana unataka mtoto wangu na yeye aishi maisha kama yangu, eh? Uliniletea mimba sio ya kwangu na nilipokea mtoto bila kulalamika, ukaniona mpumbavu, na sasa unataka mwanangu wa pekee na yeye afanye kama mimi, si ndio? Nilishangaa, nitamani kuinuka lakini siwezi. Daktari alikuwa ananituliza tu na kisha akauliza kwamba baba, unasemaje? Unataka kusema kwamba wewe sio baba yangu wa kunizaa? Msikilizaji, nijikuta nakumbuka ushauri wake vile anasema kitanda kizai haramu. Mara kuwa baba sio lazima uzae. Baba yangu anavyonipenda kuliko hata mama aliyenizaa. Alipiga magoti na kulia kwa uchungu akasema kwamba nisamee mwanangu. Nisamee sana, nitegemea kwako nitapata wajukuu na watakuwa watoto wangu pia. Tazama mama yako alichofanya. Aisee, kwa uchungu niliita mama. Wewe ni mama aina gani? Ilikuwaje Mungu akakupa wewe uzazi? Oh Mungu wangu, yani haufai kabisa. Pina alinitazama na kusema kwamba tafadhali usiseme hivyo, tafadhali usikufuru. Wewe utakuwa baba. Tena hivi karibuni utaitwa baba. Mimi nina mimba. Mimba yenyewe ni ya miezi miwili, ndio nitaka nikwambie jana. Babangu alisimama na kusema kwa kushangaa, unasemaje Pina, una mimba ya mwanangu? Nijikuta nacheka tu nikisema, Pina una mimba kweli? Nitakuwa baba. Ina maana nitakuwa baba kweli? Alinijibu akilia akisema ndio utakuwa baba. Utakuwa baba mpenzi wangu, tulia tafadhali. Ese, nijikuta nacheka tu. Hapo mama yangu alikuwa amepiga magoti chini, hana hata aibu. Daktari alikuwa na furaha sana. Wakati huo bibi na Samu walikuwa wanaingia. Samu alinikumbatia akisema baba, baba. Alikumbatia akilia, akaniuliza kwamba unaumia sana. Nisikia umeumia, nimelia sana, pole baba. Nilia kwa furaha nikasema nipo hapa mwanangu, naendelea vizuri tu wala usijali. Basi baba alikuwa anashangaa tu. Alikuja kunikumbatia kwa furaha kisha na Pina naye alikuja. Daktari alinipatia pete yangu na mimi nisema ya kwamba Pina, hii ilikuwa ni kwa ajili ya jana. Kabla hujaenda kwenye upasuaji, tafadhali sana naomba nikueleze ya kwamba vipi utakubali kuwa mke wangu? Pina alilia kwa Furaha, kisha akasema nipo tayari Luka, nakupenda sana. Nilikuwa naogopa, nilijua hadithi mbaya itajirudia. Basi nilimvalisha pete Pina, wote tulikuwa tuna furaha nini. Mama akasema ya kwamba tena alishika miguu ya Pina na kusema ya kwamba nisamee mwanangu, naona aibu na kuomba unisamee sana binti yangu kwa yote aliyotokea. Pina akasema usijali mama, mimi nipo hapa kwa sababu ya Luka na hakuna kitu kitabadilika. Basi mama alilia akasema tafadhali mwanangu, nakuomba sana. Pina alikuwa amenikumbatia tu, hataki kumsikiza mama yangu. Simu ya baba iliita na ilikuwa imetoka hospitali kwa Pina. Baba alinitazama kusema ya kwamba Pina anahitajika, wamekutafuta sana bila mafanikio. Pina alinitazama kusema naogopa sana, tafadhali mpenzi. Sasa nilisema kwa kumtia moyo ya kwamba fanya kwa ajili yangu na mimi napambana kwa ajili yako hapa. Utakuwa na baba na mimi hapa nina Willy, bibi pamoja na Sam. Basi mama alisema Mungu akusimamie mwanangu, nenda usiogope, nenda. Hakuna hata aliyemjibu, anajiongelesha tu. Baba alimkumbatia Sam akisema kwamba mlinde baba, mimi nampeleka mama hospitali. Basi Sam alitikia tu. Pina aliagana na bibi yake akanibusu akisema kwamba asante sana mpenzi, nitarudi hapa mzima. Nami nimwambia kwamba kuwa makini. Basi nilipokea habari mbaya kuwa nimeharibikiwa mfumo wangu wa uzazi, lakini kumbe tayari Pina ana mimba yangu. Kwangu ilikuwa ni habari njema, hata ndani ya moyo wangu naomba Mungu anipe mapacha tu. Nilikuwa nasema kwamba Mungu, unajua napenda familia, napenda watoto, tafadhali sijui utafanya nini, ila nina imani nitakuwa na familia kubwa sana. Sasa nikiwa katika hali hii, mama alinifuata na kunipigia magoti akasema kwamba mwanangu, mimi ni mama mbaya sana kwako. Nilijali furaha tu kuliko kitu kingine na kuliko unajisikiaje. Najutia sana mwanangu, sikujua nitasababisha matatizo hivi. Tafadhali mwanangu, naomba unisamehe sana. Nilimjibu ya kwamba mama, nahitaji kupumzika. Umemkosea Pina, akikusamehe mimi nitakusamehe pia. Naomba uniache mama. Basi mama alilia sana. Hata bibi alimuinua na kutoka naye hapo. Siku zote nilikuwa siongei na mama, nimenyamaza tu. Walikuja watu mbalimbali kuniona, wakiwepo mama Gabriela na baba Gabriela. Baba alimuulizia Gabriela pale. Nisikia mama Gabriela akisema kwamba Mungu ndo anajua mwanangu kama kichaa, yani anavuta sigara, pombe, sijui hata amekuwaje, lakini amekuwa ni kama kichaa. Nilisema ya kwamba oh, niliona amebadilika, lakini sasa mama Gabriela alisema tena mdoa akilia, akasema kwamba ni makosa yangu, nilimdekeza mwanangu kama yai. Ukiachana na aliyojifunza kwangu kama mama, lakini dunia nayo imemfundisha mengi zaidi. Natamani wazazi wawachunge sana watoto, wasiwape simu wakiwa wadogo, wanaona vingi sana. Ukichanganya na malezi ya nyumbani ndo kabisa, sijui hata nitafanya nini jamani, nimepoteza. Nimwambia mama kwamba pole sana. Akasema nashukuru na hongera, nimesikia unatarajia mtoto na umechumbia pia. Nisema nashukuru sana mama. Basi waliaga huku mimi moyoni nikishangaa namna habari zinaenda haraka sana. Niliwahurumia sana, ila sasa nitafanya nini? Maisha ndo nishayaanza upya. Kila baba akirudi namuulizia kuhusu Pina. Baba alinipa taarifa zote muhimu na akinsisitiza nisichoke kuomba. Basi bwana, siku ya pili nilipokea taarifa ya upasuaji kwamba upasuaji umefanikiwa na ni kusubiri matokeo tu. Nilikuwa namwambia sana mke wangu pale kwenye vitanda vya hospitali. Na siku zilizidi kwenda na mimi walau nikipata nafuu nini. Wiki mbili baadaye baba alinipigia simu na kusema kwamba mkeo amesema hataki kufunguliwa macho yake mpaka uwepo, ili kama amefanikiwa uwe wa kwanza kwake kumuona. Nilitabasamu kwa furaha. Niliomba ruhusa hapo hospitali niende kwa mke wangu, nilipewa ruhusa. Niliondoka na mama, bibi, Sam na Willy na mke wake. Baada ya kufika hospitali aliyokuwa mke wangu, nilifuata taratibu na kuingia kwa chumba cha mke wangu. Nilimsalimia kwa furaha. Nilimshika mkono na walimfungua taratibu huku tukisubiri aseme kama anaona. Mke wangu alianza kunipapasa uso wangu huku nikimuuliza kwamba unaniona? Mke wangu machozi alimtoka na kutikisa kichwa kuwa hanioni. Nilitoka na machozi ya huzuni nikisema kwamba usijali mke wangu, wewe bado ni mzuri. Huu ndio mpango wa Mungu. Mimi bado nakupenda na nitakuwa Luka yule yule wa siku zote. Mke wangu kwa furaha tena machozi yakimtoka akanambia kwamba you are so handsome Luka. Unafanana na roho yako. Tazama jinsi ulivyo, macho yako, mdomo wako, pua yako, ngozi. Oh Mungu wangu Luka, nakupenda. Wewe ni handsome sana.
Nijikuta nacheka nikamuuliza, unaniona ama? Alitabasamu na kusema naona. Nilianza kucheka nikisema kwa video, yani tena hapo sasa nikaanza kumnyoshea vile vidole kama mtu aliye changanya mafaili, nikamwambia hii ngapi? Anajibu 4. Nikamwambia na ngapi? Nauliza na anajibu. Ese, nilikuwa nasukumwa kwa kiti mwendo, nijikute nimesimama na kumkumbatia na kutoka nje nikisema ameona, mke wangu anaona. Watu walifurahia wote, tuliingia ndani nini. Basi yani mtu akiongea yeye anasema ni nani. Alipofika kwa Samu wake walikumbatiana kwa furaha sana. Mara mwisho alimuona akiwa na umri mdogo sana. Alimkumbatia bibi yake kwa machozi na kisha babangu alikuwa analia akasema ya kwamba nilizika wazazi zamani sana, kwako nahisi nimepata baba. Alifurahi sana baba na kusema kwamba wewe ni binti yangu kipenzi na nakupenda sana. Basi kwa Willy alimtania na wakajikuta wanacheka. Mpaka kwa mke wa Willy kisha kwangu akasema ya kwamba nakupenda sana Luka wangu. Tulikumbatiana. Mama alitufuata na kupiga magoti, kisha alilia kwa uchungu pale chini. Pina alimuinua mama na kusema ya kwamba wewe ni mama na ninakuelewa sana. Ulipambania kilicho bora kwa mwanao ingawa kwa njia mbaya. Mimi binafsi nimekusamehe na sikumbuki tena mama. Sasa tukiwa pale na furaha, kuna kaka moja aliita kwa heshima ya kwamba Dr. Pina, tafadhali unaweza kurudi kuketi. Baba alishangaa akisema, ha, Dr. Pina? Basi yule kaka alisema kwamba ndio, nilifanya naye kazi hospitali fulani hivi ya private miaka ya nyuma kidogo. Mimi nilikuwa nurse pale, kwa hiyo huyu ni dada yangu kazini, tena boss kabisa. Nilicheka kisha niseme ya kwamba ni kweli changamoto za maisha tu ndio zilikatisha ndoto zake. Baba akasema, du, haiwezekani. Hebu pona kwanza tutaongea kuhusu hili. Basi tulicheka tu. Na mama alisema ya kwamba ama kwa hakika usimdharau usiyemjua. Unaweza kuta yupo hapo kwa sababu ya maumivu na wewe unamzidishia maumivu kwa kumdharau. Nisamehe sana binti yangu. Basi Pina alitabasamu tu. Pina alikuwa anabaki hospitali kwa kufanya uchunguzi zaidi na mimi nikarudi hospitali. Baada ya muda Pina alitoka na hakuwa anatumia vitu vyenye mwanga kama simu, TV, kusoma na vitu kama hivyo. Lakini muda wote alikuwa na mimi pale hospitali akinitazama na mimi nikiasifia macho yake yalivyo mazuri. Sikuwa naamini kabisa. Sasa siku ya kurudi nyumbani ilikuwa ni siku ya furaha sana kwetu. Nyumba yangu ilichangamka sana, huku wazazi, huku mke wangu kipenzi Pina na familia yake, mababu nini, marafiki zangu, ni furaha tu. Pina alikuwa anafurahia dunia akisema ya kwamba nilikumbuka kuona vitu vingi. Oh, dunia ni nzuri sana jamani. Wote tulicheka sana. Basi tulipika na kula pamoja. Nakumbuka sikutaka kupoteza muda. Baada ya kukaa sawa tu, huku nyumba yangu inaendelea kujengwa, mimi nilitangaza ndoa na Pina wangu. Sikutaka mimba yake iwe kubwa ndio tufunge ndoa. Basi kwa kuwa niliwahi kuoa, sikutaka mambo mengi. Ndoa ilitangazwa na siku ya ndoa kwa furaha na wazazi wetu nini Pina nini. Na Pina sasa akiwa anaona kabisa, tulifunga ndoa yetu nikimwambia mke wangu kipenzi ya kwamba love of my life, wewe ni mwanamke pekee ambaye maisha yangu yote nataka nilale na kuamka nikifumbua macho yangu na kuona yeye, na nikilala uwe ndani ya ndoto yangu. Pina tabasamu na kusema kwamba nakupenda sana hatima yangu. Leo hii wewe ni mume wangu, tena wangu peke yangu. Basi msikilizaji, ilikuwa ni harusi ndogo tu lakini iliyokuwa na furaha kubwa sana. Na sasa Willy na mke wake ndio walitusimamia. Habari za ndoa yangu zilikuwa sehemu mbalimbali na tulifurahia, lakini kitu kibaya kilitokea usiku huu wakati tunarudi nyumbani bwana. Hatukurudi nyumba ya zamani bali nyumba mpya. Tulipofika tu nilipokea simu ya Willy, aliniuliza kwamba unaona anayoendelea mtandaoni? Nikamuuliza mambo gani tena? Unajua mimi leo nilikuwa na shughuli bwana. Basi ndipo alikata simu na kunitumia picha. Ni Gabriela alijinyonga na kuacha ujumbe ambao ulisambaa mtandaoni. Ulisomeka hivi: maisha ni safari ndefu sana. Kusema kweli nimefanya makosa mengi sana, lakini kosa kubwa ni kumpoteza mwanaume maisha yangu. Ninaumia sana lakini siwezi kufuta niliyomkosea. Sikuwa mwanamke mzuri kwake. Ombi langu kwa wanawake wenzangu, ukipata ndoa mpende mume wako, mheshimu na umjali kwa hali na mali. Leo hii mimi nimeishia hapa kwa sababu nimekubali nimepoteza. Nimepoteza matumaini yote. Nitamani isiwe kweli, lakini sitaweza kuvumilia mwanamke mwingine na mume wangu ambaye ndiye mwanaume pekee aliyewahi kunipenda. Wazazi, waleeni watoto katika njia sahihi, waficheni watoto na mahusiano yenu ya kila aina. Sitamani muwape simu, ila najua mtaniona mjinga. Mengi nijifunza huko na umri mdogo sana. Acheni kulea watoto kimayai, Hata neno la Mungu linasema usimnyime mtoto mapigo. Haina maana umpige ovyo, lakini ni wajibu kumkanya na kumlea katika njia impasayo Mungu. Luka, najua leo umefunga ndoa, najua una hasira na mimi, najua nimekuumiza, najua hunipendi kabisa. Please, naomba uje kunizika. Usinitelekeza, nakuomba sana. Nakuomba unisamee kwa yote. Sikuwa napenda kufanya, nilikuwa nafanya baadaye najuta sana. Sijui hata nilikuwa na kitu gani kwenye maisha yangu. Lakini pamoja na yote, upendo wangu kwako ulikuwa ni wa kweli kabisa. Hongera, umepata mtu wa kukufanana, na mimi nakutakia maisha marefu na mazuri. Mungu naomba unisamee, Mungu nihurumie, mimi ni mjinga sana, sifai, sio mfano mzuri. Asante pia kwa kunitunzia aibu yangu. Nitakumbuka milele. Kama kuna nafasi ya kukumbuka bado watu wazuri, basi wewe peke yako ulinijali hata kwenye aibu. Baada ya hapo kila mtu ananikataa. Unajua msikilizaji, baada ya kusoma huo ujumbe wake, of course watu wanakosea sana. Nilimwonea huruma sana kwa njia aliyochagua, na hata nikamsimulia love of my life kilichotokea. Alisikitika sana akisema ya kwamba alikuwa bado anaona nafasi ya kujenga maisha yake. Kwa nini amejinyonga? Pole sana mpenzi, wala usisikie hatia. Amejua yeye mwenyewe. Hujaua wewe. Basi nimwambie nakupenda sana. Mke wangu akanijibu tulale sasa, kesho tukazike. Nijikuta tu nakosa raha. Tulioga tukapumzika nini. Asubuhi tuliwasiliana na familia tukaenda kumzika Gabriela. Natamani yani ungeona mama yake anavolia, baba yake anavoumia. Msiba ulikuwa na watu wengi, hata MC nilimuona hapa. Sikujali mimi. Baada ya kuzika nilienda kwa babake Gabriela, tulikumbatiana, akanipa hongera na kushukuru mimi kuwepo pale. Baada ya hapo mimi na familia yangu kwa masikitiko tulirudi nyumbani. Msikilizaji, ninapoelekea mwishoni mwishoni mwa hii simulizi yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kamwe kwenye maisha usiwaze kujiua. Ukijiua wewe, watu kwa msiba wanaolia ni wachache sana. Wengi ni umbea na wanaogombaniana yani mpaka chakula, na ndani ya siku chache wanakusahau. Suluhu ni nyingi sana. Zaidi kuna Mungu anayetatua hata magumu sana. Mimi niliishi na mke wangu na mtoto wangu Sam kwa upendo mkubwa sana na mama babu, na nilianza na kazi. Mke wangu alilea mimba nikiwa naye bega kwa bega, na alijifungua watoto wawili mapacha. Mamangu alifurahi sana na alikuwa hapa na sisi kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa. Mama na Pina wakawa marafiki wazuri sana, na watoto hawa walileta baraka sana. Sam sasa alipata dada moja na kaka moja. Tulifurahia sana, maisha yalizidi kuwa bora. Mke wangu sasa na yeye alianza kazi kwenye ofisi zetu, wakati nyumba ile nimeipangisha. Miaka 5 baadaye bibi aliugua na kufariki. Tulizika kwa masikitiko makubwa sana, maana alikuwa ni mtu mzuri sana kwetu na tulimzoea sana. Kwa hiyo tuendelea na maisha yetu. Tangu mke wangu kajifungua, ilipita miaka kama 10 hivi, mke wangu alibeba mimba tena kwa uwezo wa Mungu. Muujiza juu ya muujiza. Unaweza sema kitu leo kwa Mungu ukaona ni kama utani, kumbe Mungu ametiki. Nilisema nataka familia kubwa. Ndio baada ya miaka 10 tulipata mapacha watatu, wote wa kiume. Hivyo sasa nina watoto 6, Samu wa kwanza na watano wadogo zake. Familia kubwa ya upendo mwingi sana ndio ambao nilionao mimi. Na Mungu anatubariki maisha safi kabisa. Familia inayompenda Mungu na tunaishi vizuri sana. Unaweza ukawa unapitia maisha fulani huyaelewi msikilizaji. Ukawa unasali sana, unaomba sana bila mafanikio yote yale. Na ukafikiri Mungu amenyamaza. Mungu hajawahi kunyamaza kwenye maisha yake yote, yani tangu umemjua Mungu hajawahi kunyamaza. Ukitazama kwenye kitabu cha Yohana 10:7 inasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Unajua Mungu anawajua walio wake na walio wake wanaisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo usichoke kuomba msikilizaji wangu. Usichoke kuwa na uvumilivu mpaka Mungu atapokujibu. Usichukie kuwa nimefanya hivi imekuwa mbaya zaidi. Acha tu, ilipaswa kuwa hivyo ili upatie. Umesikiliza? Umenisikiliza vizuri? Yaani wewe unavyoona kwamba ulitakiwa ufanye hivyo ili uje ufike kwenye hatima yako ambayo ni sahihi zaidi. Kwa hiyo msikilize Mungu. Ukipata ndoa haijalishi ulikuwa nani, ulifanya nini, hizo sijui siku za nyuma nini, heshimu ndoa yako. Oya, heshimu ndoa yako. Hata kama ni mwanaume hana kitu au mwanamke yani hana unavyopenda, sijui watu mnasema nini, nyashi, sijui nini. Ndugu yangu, heshimu ndoa yako. Ndoa ni Mungu mwenyewe.
Unaweza ukafanya ujinga wote wakati bado unahitaji ndoa yako na mwisho ukachelewa. Ndoa sio kuhusu mimi mzuri au nina pesa. No, pindi mwenzako akichoka hatageuka nyuma tena. Atakutana na mzuri zaidi yako. Hapo ndo utajua kumbe wewe hukuwa mpenzi wa maisha yake kabisa. Kwa hiyo mapenzi au maisha sio kuhusu utajiri na maskini. Sisi wote tunategemeana. Ili uwe wewe lazima mimi niwepo, na ili mimi niwe lazima wewe uwepo, msikilizaji wangu. Hakuna amri nzuri zaidi na kubwa kama upendo. Acha kudharau watu kisa muonekano au kipato chako. Acha kabisa ni kuongea na watu kwa nyodo na dharau sana. Acha. Zaidi ya yote, mzazi kuwa karibu na mtoto wako. Msome na ujue tabia zake, furaha na huzuni zake, msaidie kuvuka hapo. Kumlea kama yai sio malezi. Kumwachia dada wa kazi hata ukiwa na nafasi utaharibu huyo mtoto, utamharibu. Mpende na umlee vyema. Mimi na love of my life miaka 15 ndoa yetu nilimpeleka Paris. Alifurahia sana na kutamani kupiga picha kila mahali. Anaona sasa, ingawa sasa anatumia miwani ila anaona, na tuna watoto wazuri sana. Kusema kweli, kwenye biashara mke wangu kanizidi maarifa sana. Baba yangu niliyejua ni baba yangu, sio baba yangu mzazi, na amenilea siku zote kama baba mzazi. Na hili linatosha kwangu, upendo wangu upo pale pale na yeye ananipenda kuliko kawaida, na ndio upendo ambao ninampatia Sam. Kwa hiyo usikate tamaa kwa sababu umezaa huyo mtoto, ni baraka yako, na siku utakutana na love of your life. Usije ukajisikia vibaya unapokuwa unaingia TikTok ama unapoingia Instagram, unapoingia Facebook ama unapoingia popote pale. Alafu najua sana wengi labda mnaonifuatilia ni watoto wa kike na hata wanaume wengi pia wananisikiliza. Lakini achana na ile kauli mbiu ama slogan ama kampeni za kwamba sijui single mother haolewi, sijui wanawake wenye watoto haolewi. No, acha kabisa. Utakutana na love of your life na atampenda huyo mtoto na hakuna mtu ataamini sio wake. Kama mimi na Samu wangu, nadhani wewe unaweza ukaamini kwamba huyu mimi sio babake. Ni kwamba tu hapo unanisikiliza na ukimjua Samu ndio utajua kwamba labda Luka alishasema kwamba huyu sio mtoto wake. Kwa hiyo mimi sijawahi kusikia mke wangu kuhusu baba Sam, sijui. Sisi tunaishi maisha yetu. Of course kuna wakati watu wengine mnapendwa na mtoto anapendwa pia, lakini unafanya upumbavu wa kurudi sehemu ambako umeshatoka kisa mtoto wewe. Funga ukurasa. Kwa hiyo mimi sijawahi kusikia mke wangu kuhusu baba Sam. Sisi tunaishi maisha yetu na mke wangu ndo mke niliyemtaka maishani. Wili ni ndugu sasa. Familia zetu zimeungana na tunasaidiana kwenye mambo mbalimbali. Kwenye maisha yako siku zote kumbuka haya maneno. Unatakiwa kujua kuwa sio kila mtu kwenye maisha yako anapokosea anatakiwa kupata nafasi nyingine ya kuendelea kukosea, kwa sababu kiuhalisia ni kuwa watu wanapokosea wanajua kuwa wanakosea, ila wameamua kuchagua kosea. Mara nyingi watu wanakuona una maana kama tu una faida yote kwao. Na unapokuwa kwenye nyakati ngumu kama hizi, hakuna mtu wa kukusaidia. Kujisaidia ni jukumu lako wewe mwenyewe msikilizaji. Sasa uchague kuzama au kuwa mshindi. Hakuna mtu wa kukuvusha mpaka ufungue moyo wako wewe mwenyewe, kwa sababu muda hauponyi kila kitu. Badala yake unaficha tu maumivu yako, lakini baadaye utakumbuka tena na utalia, ikibidi ulie tu ili uwe sawa. Kikawaida watu wanakutendea kulingana na unavyovumilia. Ukivumilia leo, kesho anaongeza. Si anajua una uwezo wa kuvumilia. Maisha yetu haya sisi wote tunavaa vinyago. Ni vile tu wengine tunavaa vizuri tusionekane upande wa pili, na wengine wanavaa vinyago sio vyao, ndio wanaonekana wabaya mbele za watu. Haina maana wengine hawana upande wa pili. Hata kama upo na kila kitu, kama huna ujasiri utadharaulika tu. Wema bila mipaka hukaribisha dharau kubwa sana. Ukiendekeza wema utakuwa unakosea kila siku, kwa sababu watakuumiza tu. Hata siku moja mapenzi hayabadilishi mtu, bali maumivu. Maumivu ndo hufanya tujue uwezo wa mtu kitabia. Kamwe huwezi mfurahisha mtu ambaye kwake furaha ina tafsiri tofauti, hata yeye mwenyewe hajifurahii. Wapo watu wanaomba msamaha ili tu waendelee kukuumiza, ndio wanapenda hivyo. Amani ni gharama sana. Inachukua akili, moyo, watu wako na sadaka ya vingi kupatikana. Gereza pekee gumu kulikimbia ni maumivu. Sio kila vita ni za kupigana, msikilizaji. Zingine ni kuweka mipaka. Yaani weka tu mipaka inatosha. Utahangaika sana, ila mtu anaweza tafuta mbadala wako kwa sekunde tu. Kitu pekee unaweza kufanya sasa hivi ni kujisahaulisha kila kitu, kwa sababu mipaka yako itawaudhi wote waliozoea kukutumia ovyo. Na kuambia hivi kwa sababu nimewahi kuwa kwenye hali kama hii.
Hali ya maumivu sana. Kwenye maisha yako hakuna kitu kinaitwa bahati mbaya, msikilizaji. Kila kitu kinachotokea kina sababu zake. Muhimu kumbuka kwenye maisha yako kumuita Mungu, kwenye raha zako kumuita Mungu. Na siri kubwa ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo na kutolea sadaka kila chako. Watoto, biashara, mume, mke, familia, vyote vinahitaji sadaka na maombi. Na unapotoa sadaka, usitoe sadaka kimya kimya. Toa sadaka ukizungumzia vitu ama kitu ambacho unahitaji sadaka hiyo ifanye. Ukiwa unasali, mshukuru Mungu kwa kusema ya kwamba Mungu Baba yangu wa mbinguni, umenibariki kwa namna nyingi sana na nakushukuru sana. Ninatambua mipango yako juu ya maisha yangu ni mikubwa na inapita uelewa wangu na siwezi kuifikia kwa vyote. Naomba uniongoze na uzidishe imani yangu kwako Baba yangu. Ninaweka maisha yangu, imani yangu, kazi yangu, mke wangu, mume wangu, mama yangu, baba yangu, mtoto wangu, familia yangu, kila kitu changu na kesho yangu nisiyoijua mikononi mwako. Ulinivusha na yale, ninakuamini sana kwenye haya. Nina imani na wewe bila wasiwasi wala kusita. Ongoza maisha yangu na wote walionizunguka, haswa wale ninaocheka nao, kumbe ni adui zangu wakiwa sirini. Nipe macho niwaone na niepuke nao. Adui zangu wasiniweze wala kunisogelea. Nifanye wa pekee na vile unavyotaka. Watu wakiniona mimi wakuone wewe Mungu wangu. Wewe ni kimbilio langu siku zote za maisha yangu. Kitu pekee sijuti kwenye maisha yangu ni kukufahamu wewe. Nakupenda sana Mungu wangu wa mbinguni na nakupenda milele na milele. Msikilizaji, kwenye maisha kila siku utaona mapenzi mabaya mpaka pale ukutane na mtu ambaye mnaongea lugha moja, mnasikilizana, mnaelewana, mnaoneana huruma. Na wengi huwaacha watu, yani huwaacha watu wao kwa sababu ya mahitaji yao na kwenda kukaa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye ana mwanamke wake mahali au mwanamke ambaye ana mwanaume wake mahali na kuishia kusumbuka kila uchwao. Ukiwa na tabia mbaya, ukipata nafasi ya kubadilika, badilika na usitafute sababu, kwa sababu mtu aliyezaliwa na Mungu haendelei na tabia ya kutenda dhambi, kwa maana ana asili ya Mungu. Hawezi kuendelea kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu. Mimi na familia yangu tunasali pamoja, tunafunga pamoja na tunamwamini Mungu. Kwa sababu mke wangu yeye aliamini atapona na ataweza kuona. Ikawa hivyo. Na mimi niliamini nitakuwa na familia kubwa na imekuwa. Kwa hiyo muamini Mungu, msikilizaji. Sio kila mara unapomuona mchezaji anaingia uwanjani, anaingia uwanjani kwa ajili ya mechi au mashindano. Mchezaji anaingia uwanjani mara nyingi zaidi kwa ajili ya maandalizi na mazoezi kuliko anavyoingia kwa ajili ya mechi au mashindano. Kiwango cha ufanisi cha mchezaji katika mechi au mashindano kinategemea sana na alijiandaaje na mazoezi aliyoyafanya. Kuna mazoezi anayoyafanya mchezaji ambayo yanamuongezea nguvu, yapo ambayo yanamuongezea pumzi, yapo yanayomuongezea ujuzi, uwepesi na umahiri. Nachojaribu kusema msikilizaji ni ubora wa mchezaji hautokani na uwezo wake wa kucheza au kushindana, bali maandalizi yake na mazoezi yake. Kadhalika katika mambo ya rohoni, maandalizi ni muhimu mno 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 mno. Usisubiri upate shida ndio uombe. No, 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 no. Yapo maombi kwa kusudi la kupata majibu ya mambo mbalimbali maishani. Alafu yapo yale ambayo ni maandalizi na mazoezi, hasa yale ambayo unalazimika kila siku kuamka kuomba. Kwa hiyo unapotegea maombi yako binafsi au yale ya kanisani kwenu au msikitini kwenu au kikundi ulichopo unajitegea mwenyewe kwenye maandalizi na mazoezi yako ya kiroho, kadhalika usomaji wa neno na kufunga nini, vyote hivi ni mazoezi ya kiroho yanayomuimarisha na kumtia nguvu mtu wa ndani, ili siku ya mechi, yani siku yenyewe ya mechi hapa namaanisha kwamba ni siku ya changamoto, siku ya taabu, siku ya shida, siku ya uhitaji, uwe upo vizuri kukabiliana na hiyo situation. Wengi tunafeli siku ya dhiki maana nguvu zetu ni kidogo. Hatujajijengea nidhamu ya kuomba, kusoma neno, kuhudhuria ibada, kufunga na kadhalika, ambayo itamuimarisha na kumwandaa mtu wetu wa ndani kwa ajili ya siku ya uovu na vita. Kwa hiyo kama mazoezi yalivyo ya umuhimu kwa ajili ya kumwandaa mwanamichezo hodari, mahiri, mwenye ujuzi, pumzi na nguvu, kadhalika mazoezi ya kiroho ni muhimu mno kwa ajili ya kumwandaa wewe ama kukuandaa wewe mwenyewe kwenye nguvu za kiroho, pumzi ya kiroho, umahiri na ueledi wa kiroho. Acha kuendelea kupuuzia mazoezi ya kiroho, sawa? Itakugharimu sana, itakugharimu siku ya vita. Sasa hivi una enjoy, Wewe hujakutana na changamoto wewe. Lakini ukishakutana changamoto ndio unaanza kufanya mazoezi. Mungu, anza sasa hivi muda ambao hauna hata pressure. Linapokuja kutokea changamoto, wewe kwako unajua namna ya kukabiliana. Kumbuka, jasho jingi mazoezini, damu chache vitani. Jasho kidogo mazoezini, damu nyingi vitani.
Ukitazama kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:8 inasema ya kwamba kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakaokuwepo baadaye. Msikilizaji, alafu kuhusu mzee wangu bwana, nikukumbushe pia kitabu cha Sira 25:4 inasema kwamba ni jambo zuri mno kwa mzee mwenye mvi kuamua vyema na mwenye umri mkubwa kujua namna ya kushauri. Natamani sana tungekuwa na wazee wengi kama babangu bwana, ambaye ndio ninavyojiona mimi sasa. Maisha yangu yamebadilika baada ya kukutana love of my life. Vipi wewe msikilizaji, umekutana naye au bado? Utaniambia kwenye comment. Kwa hiyo usifanye haraka kuharakisha mahusiano na usibebe moyoni mahusiano aliyokuumiza jana. Naomba uache, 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 uache. Lia kidogo, songa mbele. Ufurahie maisha. Ukiwa na stress, njoo huku sikiliza simulizi mbalimbali. Tuliza moyo. Mimi na familia yangu tumefuta yote ya zamani na tunaishi vizuri sana. Wazazi wangu ni wazee sana sasa. Ni wazee lakini tunamshukuru Mungu kwa baraka ya uhai wao na tunafurahia uwepo wao na tunakuwa na furaha sana. Kwa hiyo yote aliyopita zamani huwezi kuyachange. Mahusiano ambayo yalikuumiza, yani songa, yani kubali tu maisha mengine yaendelee. Kuna watu wengine wanarudi kukuvuruga zaidi, wanarudi kuomba msamaha kwa sababu wanaona wewe una moyo wa kuvumilia, na ukipigwa tukio lingine wanajua tu utasema nimekusamehe, wewe utakufa vibaya wewe. Jamani, mwisho wa simulizi yangu hii ni nisamehe sana kama sijafikia matamanio yako ama hujasikia kile ambacho ulikuwa unakitamani kusikia, lakini niseme tu mpaka hapa, naamini kuna vitu vingi utakuwa umejifunza. Okay? Sawa, nikushukuru sana na Mungu akubariki, akupe hitaji la moyo wako, na palipo na changamoto yoyote basi afanye wepesi, kwani ingawa bado unapumua, mazuri mengi unayastahili. Aliyeshindwa ni marehemu pekee. God be with you till we meet again. Bye bye.